Sawa, hiyo peke yake. Rudisha sasa hivi lete kopi nyingine.
Ana uharusi,
Nataka mnisikize sasa, tuendelee na mazungumzo.
haya nyamazeni
Kwa hivyo kwa hao wawili nimewakosoa kwa sababu wakiwa nje ya field wa play hapa wakaonekana kama wageni, yaani si wana uoga fulani au hofu au kujiona unyonge, na mimi naona ushaapishwa unyonge ukuisha. Japo cha kaimu huwa chaeka nyote sawa, hakuna mkubwa hakuna mdogo. Hata ile inahesabika sio itakuja miaka mingapi, ile ni majazi, yani uwezo wake aliofanya, lakini kutumika aweza kuja mtu kesho akamshinda wa miaka 5, wajua. Juzi hapa kulikuwa kumeharibika choo kinjamu, mambo hayaendi Pangani. Nimeona Sabrina alikuja akakalia panga hapa akawa haondoki. Atoka yeye atafuta mafundi mle, ambapo wanaume wote walishindwa kufanya jambo lile. Waona choo kimfurika, ati mtu enda tafuta fundi akirudi arudi peke yake. Hakuna fundi, hakuna chochote. Sabrina akaona la haiwezekani. Toka maskini akaenda katafuta mafundi, akaenda katafuta mangazi, akatoa pesa zake. Namwambia pesa ngapi untoa hizi untumia kutengeneza? Ananiambia sitaki kabisa kusikia hilo neno. Najitolea. Pengine mwingine maskini kile alichoweka ni akiba yake, anatumia kwa imani ya Kaimu. Yuwafaa wale walioko Pangani. Choo kile kiliposimama ikawa sawa ni nguvu za Sabrina. Sasa ule uganga mnaopewa na Kaimu ni utumishi bora. Kaimu atawapandisha vyeo nyinyi kutokana na zile kazi mnapokwenda mbio nazo. Ikiwa huyu kwa siku anatumika kazi 10, huyu 20, huyu ni bora kuliko huyu. Shaona? Maana huyu amfagia tu leo peke yake panga, lakini huyu amfagia na anaosha vyombo, huyu bora. Sasa huyu asikatae kwa sisi twamtukuza huyu au Kaimu wampatunu huyu, kwa nini atapewa huyo kuja juzi? Shafahamu? Kwa nini yeye atapewa huyu nyingine? Kwa sababu huyu anakuja juzi, lakini amemtumikia Kaimu mambo 10, yeye anamtumikia jambo moja. Na kupeleleza ndo yale maneno kwa anasema Kaimu ameapisha wagonjwa waganga wangapi tangu aanze kazi?
Wengi wengi.
Kuze ni wengi, wafika hata 500 sasa. Wa wapi? Walioko wachache, na wale walioko wengine ambao hawako ni wale wapotea kisha waja. Kueleza nini? Kaimu anaweka wakala wa rohani ambaye yuwatumikia amri yake, kiapo chake. Ukiwa na nia mbaya naye kupeperusha. Utatamani utakapiga simu Pangani, wazee nataka kisiwezi, lakini si nini. Wengine ndo hapigi simu kabisa. Mpaka wasikie kuna ngoma ndo wako tayari kuja kwenye ngoma. Au wengine ndo wale mimi sitaki tena, ninakwenda kule miaka sikupata chochote. Na kweli kupata kweli, lakini jiulize kwa nini kupata, bwana wenzako wampata?
Tena sana.
Katika 10 mwenzako alikuja nao maili yampata bado 8, muulize kwa nini umpata mawili? 8 yale kwa nini yasimama? Ajua siri ya Kaimu kwa nini yale maneno ule mtu anzuiliwa. Ushaona? Na Kaimu wajua kwa nini yale maili anampa. Na yuweza kuambia mimi ninapewa moja. Moja ninapata. Na hakuna katika panga hii mmoja wenu aweza kumkosoa Kaimu.
Hakuna, hakuna, hakuna kabisa.
Akasema mimi sikupata. Angalau kwa uchache hiyo afya yako ilikuwa mbaya sana.
Ndio hivyo mimi nasema
Alhamdulillah.
Leo uletwa Pangani ukiwa ni mtu ambaye hata ugangiki hospitali kumkonga mamba kwa waganga hautoki, mtezea ndonga.
Leo waweza kujifakhirisha ukasema mimi alhamdulillah, ni kisa anachosema mamake Nunu kuwa mimi nilikuwa kwa mwezi nalazwa mara 3 hospitali na bili nikitoka huwa ni 200,000 300,000. Tangu nimjue Kaimu, nilipotibiwa na Kaimu, leo naweza kukaa miezi 9 bila mimi kwenda hospitali hata mara moja. Nikiumwa kidogo tu kitoka mistake, nikija Pangani kwa dawa ya kuishi. Hii panga imefadhili kwa hakika, na haiwezi kufadhili wewe mali kitu kidogo, kifadhili afya ni kikubwa.
Sana.
Ehe, Kaimu akujalia mpata kazi, akufadhili kazi. Kama ulikuwa upate kazi, uzunguka kwa kuzunguka unkosa, unkuja hapa upewa kazi na Kaimu. Kama yule bwana asemavyo, mimi nazunguka kote sikupata kazi, lakini hapa ndo ninapata kazi. Yule mrefu aje aleta viazi usiku na magunia ya nini ya makaa, mwamjua? Yule asema mimi nazunguka mpaka Tanzania na Uganda, siku ninapelekwa mahali ambako hakwende na mke wangu pamoja. Hatukupata tiba sisi ya kupata dawa ya kazi. Mimi ninaandikwa kazi nikija Panga hiki tulio na Kaimu, siku ya pili ninaitwa kazini. Ndio yule bwana anaenda safari Nairobi na magari, akirudi usiku hashukii kwake, yuashukia hapa mlango wa Panga, abwaga magunia ya viazi na nini ya makaa. Ule wema ufanyao ni mchezo.
Si mchezo.
Na akishamaliza kubwaga gunia la viazi na makaa, hubwaga na 2,000 kama ada yake ya safari. Sasa mimi siwezi kupalipa hapa wema wake mali yao. Sasa tuseme yule Kaimu amempa kazi, lakini haikuwa hoja kubwa. Kazi ni muhimu kuliko afya ya mtu. Maana ukiwa wewe ushakuwa mbovu wa ugua, hiyo kazi ina faida gani?
Haina faida.
Leo uenda, kesho uendi. Leo ambao uzidi pumzika bana, leo mara waja mara huji. Wewe fanya kazi, hata ukifika kazini ukikaa kwenye hicho kiti lakini kimoto. Huna raha, mara hivi, mara umwana huku, mara umwana kule, mara isikia vile, mara hivi. Haina raha kazi hiyo. Lakini kazi kwa hakika kubwa Kaimu akikupa ni afya yako. Sawa? Ndio panga pekee ambayo yapika madawa ya kiasili ya kimtume na mambo mengine. Hapa dawa zetu si mchezo. Wasema baadhi ya waganga wametuma na watu wao ati waje hapa wajifanye wagonjwa, wauguzwe hapa, waangalie dawa zifanywazo hapa. Imagine baadhi ya waganga hao hao watu waliowatuma wamekuja wakajifanya mpaka wakajifanya wakataka na uganga hapa hapa. Wakawageukia wale waganga waliowatuma. Maanake walikuja wantumwa wao waje kufanya wagonjwa watibiwe. Kumbe lengo la yule mganga ataka kujua dawa zipokozo hapa nzipi na zipi, ili naye apike. Ansikia kuwa mganga mgonjwa fulani yeye alimtibu ugonjwa fulani hakupoa. Mgonjwa yule yule alipokuja hapa antibiwa ampoa, anakwenda mwambia yule mganga, mimi kwako nilitoa pesa nyingi na ukanitibu sikupoa. Nakwenda Mzimle kwa Kaimu Idarus kule, mimi ninakuwa dawa ninakunywa, alhamdulillah. Sina nilicho nacho sasa. Sasa yule mganga ansikia utungu, kwa nini nakashfika? Kwa nini kule ampata? Sasa antumia wale wale wateja wake ambao yunao mwenyewe. Kila mganga ana mabesti wake, wasikizaji wake, wasiri wake wa ndani.
Ndio, lazima.
Amewatuma wawili watatu, nendeni kwa magonjwa na nyinyi. Kisha muangalie zile dawa zapikwa vipi. Na kweli alipokuja yule mgonjwa kwanza alikuja kwa usaliti, alikuja akijifanya yuataka kwa nguvu kwa msaidizi wa hapa uganga, atumikie aone siri za ndani yale mambo yafanywa hapa, kisha awe mtumwa bora kwenda kufanya nini? Kwenda kumwambia mganga kumbe ni hivi, kumbe ni vile. Na yule mganga naye afungue sasa, aigize yale madawa tunafanya sisi na mambo mengine, naye apate ile fani sasa. Basi wale waliotumwa wangeuka waganga wao wengine. Ankuja hapa, anshika hapa, hatoki. Sasa ndio kuna maneno watu siku hizi wasema kuhusu panga hii. Hii panga sasa ni mtihani mkubwa sana. Nafikiri katika panga zote duniani hii ina mtihani. Kuna maneno watu wasema, mke wako akienda kule hatoki, aganda. Mwanao akienda kule hatoki, aganda.
Ni kweli. Msemo huo kweli.
Mshika sasa msemo huo. Swali linaloulizika, sisi hapa jamani tumfanyie mtu uchawi?
Hapana.
Hii panga yaruhusiwa kufanya uchawi?
Haiwezekani.
Eh?
Tangu wazee wetu mpaka sasa.
Tumfunga mke wa mtu sisi hapa, mwana wa mtu?
Hata siku moja.
Tushika mume wa mtu tukamzuia?
Hata siku moja.
Eh?
Hata siku moja.
Sisi hapa bwana tuishi kwa undugu, amani, mapenzi na huruma, utuifu kwa Kaimu.
Kabisa. Kweli.
Tumejitolea hapa. Watu wengine watoa gharama zao binafsi yao, ukiangalia lile gharama anayoitoa Pangani ya shinda nyumbani kwake.
Kweli, si uongo.
Ndio nakwambia mfano ni huo Asma. Asma kwenda tengeza hizi kochi, anaona ghafla iliyofanyika iliyopita, Kaimu ankelea kitambara kilichopita. Kwa nini hii haja shughuli kubwa Kaimu atakuwa mgeni wa rasmi? Kwa nini Kaimu kile kitambara kile kile ambacho kile kishaharibika?
Haiwezekani.
Asma kwa siku mbili tu ankwenda badilisha makochi vitambara.
Kaimu akija akile kitambara kipya aone mapenzi yetu.
Mm.
Ni hapo, ni mchezo.
Ah, si mapenzi.
Si mchezo.
Vitu hivi hivi ambavyo yako anamtengezea Kaimu kwake nyumbani hakuna.
Kweli.
Sasa silikuwa atengeze atendani nyumba yake
Mm.
ndio apendeze kwa mfanya kwake, watu akiingia kwake waone, anakwenda kumfanyia huyo mwingine ambaye ni Kaimu.
Kweli. Ah.
Chambelecho mababa wengine siku hizi watukana wake zao kule majumbani. Huyo Kaimu.
Mm.
Sawa?
Kweli si urongo.
Huyo Kaimu yake antukua wake, antutukulia wake, antutukulia waume, wake wengine watukana waume zao.
Mm.
Antutukulia mume wangu.
Ah.
Antutukulia watoto, antutukulia kila kitu, tulikuwa hatuna kitu, sasa kila kitu Kaimu.
Waone
Ah.
Mke aweza kumwambia mume mimi Kaimu.
wasikii tu usiku na mchana.
Mm.
Mimi Kaimu, au haoni hasikii usiku na mchana, maana kama hayo na mengineo mazito zaidi ambao watu wayasema.
Kweli si urongo, kweli.
Swali ni kuwa sisi tumemshika nyara mtu hapa?
Hapana, hiari.
Hakuna, hakuna mtu.
Sisi pale mlangoni tuntia kufuli ambalo halina ufunguo, watu hawezi kutoka.
Hapana.
Ah, hakuna
Hawa watu wote mapenzi yao na huruma zao bana.
kabisa.
Hakuna mmoja apigwe makofi lazima itumike panga hii.
Kweli
Usipoitumikia mpaka nyumbani kupiga makofi ya kisasa, hakuna.
hakuna.
Wala Kaimu hukumu hivyo. Kaimu hukumu lillahi. Ule imani yako na mapenzi yako na huruma yako, na atakulipa kwa mapenzi hayo.
Kweli.
Hakuwati. Asema vo Mama ke Hussein, mtamlipa nini Kaimu wakati mimi mwanangu alikuwa watoto wamsherekea ashaharibikiwa.
Mm, kweli.
Kweli.
Kaimu ndo aliniinua, akamtoa mwanangu akamweka mahali ambako leo naridhika.
Mm, kweli.
Mahasidi zangu leo hawana uso wa kumtizama mwanangu.
Mm.
Baada ya kuwa Sabrina na mumeo akaenda mbio kuokoa jahazi, wakamleta mtoto hapa.
Kashaharibika. Kweli.
Leo ndio mtoto ambaye ameweza kuitumikia panga. Mpaka hivi sasa nikizungumza mbele yenu, yeye ndio yapiga video kamera hapa mbele yenu.
Kweli.
Tungepata mpigaji video leo?
Ah, tungepata.
Hatungepata. Ingekuwa iko magengeni.
Eh?
Mwanangu.
Na mambo mengi.
Kweli.
Si ndio?
Kweli.
Kweli kabisa.
Hivyo hivyo si mama tu anayesifu panga, mtoto mwenyewe sifu panga.
Mm, kweli.
Sasa mimi siwezi kupata hapa.
Ah, kabisa.
Amepata mitihani mingi huyu kutoka kwa wenzake, watoto wenzake wapata faida gani kule?
Ah, sana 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 sana.
Wajivijana, twende tukafanye mambo sawa sawa.
Yameharibikiwa huko.
Mm.
Twende nini nini. Haya, babake mwenyewe amwambia mtakoma, mtaselea huko huko nyinyi mkitumikia majini na
Ndo kama hata mtoto
Ah.
marohani.
wake hapa.
Hamna mmoja mtakalopata.
Kweli, kweli kabisa.
Kweli.
Haya, matusi tu mzima mtoto ampewa.
Mm.
Mtoto huyu kitu alichomalizia kusema, amemjibu yoyote awaye, babake, nduguye, ni mjombake na nani. Kauli aliyojibu kubwa Hussein anamwambia mimi na Kaimu mpaka kufa.
Mm.
Akiwa Kaimu anipenda anichukia.
Mm.
Akiwa Kaimu anitaka hakunitaka.
Kabisa.
Akiwa Kaimu mimi ninamkosea au yeye anikosea, mimi nitamtumikia mpaka kufa kwangu.
Ni kweli.
Na mtoto ametimiza ahadi hiyo.
Urongo. Mm.
Kwa hivyo huu ukimweka mtoto chini umuulize mahaba yote aliyokuwa nayo Kaimu ankupa nini?
Mm. Kweli.
Labda pengine tutasema kama wasema wao wafanyia watu mabaya na watoto wafanyia mabaya.
Mm.
Mbanga.
Labda tutasikia peremende tukizisomea maneno tukawapa watoto wale.
Maneno tamu.
Sasa watoto hawatamu na panga hii. Hawa ni imani zao bwana, na siku akitaka kupatoka atapatoka bila kufukuzwa.
Ah, imani zetu kabisa.
Kweli.
Mtoto tutamwona mwenyewe nafsi yake yasema basi mimi na kurupuka.
Kweli. Mimi mume wangu hataki nije kwa nije, mbona?
Hii ni malezi ya Kaimu, wewe yapigania nini vita hayo? Vita hivyo.
Mimi mume wangu alipokuwa hataki nije, mbona ninamwambia haiwezekani. Yule mwanzo ndugu yangu na pia na Kaimu siwezi kumwacha. Na sisi tunaanza kitambo kazi hii, lazima nimtumikie vyovyote atakavyokuwa.
Lazima tuwajibu waziwazi bwana.
Mm.
Mimi husema mimi awe nani awe nani, mimi na Kaimu na Panga na wasaidizi wake tutakufa hapa.
Eh, hatuwati kabisa, na ambayo tutakufa naye sisi, yoyote atakayesema na aseme, lakini tutakufa na Kaimu wetu na mtoto wetu.
Ndio kawaida,
Kabisa.
Mm.
lazima tujibu sawa sawa sisi,
Mm-hmm.
Sasa kuna wengine wasema hivi, wampenda ule Kaimu na mpenda ule mwalimu kwa sababu ni mtoto wao kina Sabrina, familia yao.
hakuna kuogopa.
Maanake hapa tukiangalia tuzunguke around, pengine yote mliomzingira watu wa mwalimu
Kweli
Dawa kweli
Kweli.
kabisa, sote watoto wa mwalimu.
sote
nyote, hata hawa ambao wajifanya wageni, hata wajihesabu mimi Mwarabu sana,
hakuna
Hakuna.
nenda ufuate nasaba yako.
na nyanya kweli.
Mm. Kweli.
Nenda ufuate nasaba yako.
Kabisa, karibu sote hapa.
Mm.
Kama huyu atamtoa vipi mwalimu, atamcancel vipi aseme mimi mwalimu hanihusu Kaimu,
Kweli, si urongo.
Ni kweli hawezi.
wakati yeye ana ndugu yake mmoja ameoa kwa kina mwalimu na azaa mtoto,
Kweli damu tayari.
Damu ishaingia hiyo.
sio? Huyo ndugu yake huyo aliyemuoa ni mama yake mwalimu tu. Mkanyageni Farida.
Mm.
Shaon. Sasa hakuna hapa mgeni na mwalimu, nyote nyinyi damu ya mwalimu bwana.
Hakuna kabisa.
Kweli.
Ni ile haujajua tu ni nasaba yatoka wapi, kizazi chako.
Mm.
Lakini hiyo haitujalishi kwa fulani ndiye wa mwalimu damu yake, hati ndio basi atasimama naye kufa kupona.
Ndio kabisa kweli, hata si ya mwalimu kabisa.
Hapa kumesimama watu ambao si damu ya mwalimu pia. Tena wawashinda nyinyi ambao damu ya mwalimu.
Kweli, si urongo kweli, si urongo eh?
Sitakuwataja. Kufa kupona na Kaimu, kufa kupona na mwalimu.
Wako
Asubuhi na jioni.
Wengine hivi ninavyokuambia kwa sasa, Kaimu ameweka siri kubwa, hataki watu watajwe majina yao. Wengine sasa wamekubali kufanya kisiri wasijulikane na hata watu wa Pangani.
Ni kweli.
Wamesema sisi tulikuwa tukifanya kidhahiri, wenzetu wakatutizama kwa mtizamo mwingine, kuwa twajiona, twajisikia, twajionyesha, sasa tutafanya kisiri baina sisi na Kaimu.
Mwingine kweli. Ni kweli, sio urongo. Kweli.
Na ndio sasa kuna mambo mengi yafanywa kisiri Pangani.
Kweli. Ni kweli.
Ukiona Kaimu au Rohani amekuita kukushuhudisha, jua yeye ni mtu mkubwa sana bila Kaimu.
Ni kweli. Kweli.
Ndio ushuhudie fulani afanye jambo fulani.
Ni kweli.
Lakini wewe mwenyewe fulani hataki hata wewe uwemo pia. Hataki hata mwalimu awemo, hataka baina yeye na Kaimu na Rohani. Kiwa si Kaimu wakala wa maana yake mwalimu pia binadamu anaweza kukaa na mkeo akamweleza kitandani.
Kweli.
Sawa? Lakini mapenzi Panga hii hayalazimishwi wala hayanunuliwi wala hayarogwi. Hatujaroga mtu sisi. Katika Panga hii haturuhusiwi hata kuapiza, wacha kurogwa.
Kweli.
Kuapiza, mfano wewe umemkosea Kaimu au umemkosea Rohana Kaimu, au mfano umetukosea sisi, au mfano umemkosea mwenzako wa nje huko mkosana, akaja mtu tu akasema mimi nina pesa zangu hizi 5,000, nataka fulani apizwe, nataka fulani arogwe, nataka fulani asukumiwe ugonjwa, fulani asukumiwe jini, nataka fulani awe aharibikiwe, ndoa yake ivundike, au afutwe kazi, au vile yale mabaya ambayo wewe yataka, hapa haturuhusu.
Kweli. Hakuna.
Panga hii peke yake ndio hairuhusu mabaya.
Hakuna.
Siku moja alikuja Mkikuyu na briefcase nzima ya pesa, ametia milioni 2 ndani nzima, noti za zambarau peke yake. Akasema anzunguka kote kutafuta, ana bosi wake kazini, mkubwa wake. Sasa yeye hapati cheo kwa sababu ya yule, yeye ni assistant, yule ni manager. Sasa akifa yule, yeye atapata kile cheo kwa sababu atapanda moja kwa moja ngazi. Sasa akasema anzunguka kote kupeleka pesa, auliwe yule apate kile cheo, akataliwa. Yaani anatoa pesa, kazi ifanywa, mtu hakufa. Sasa anaona ampata mtu amemsifia hapa, mambo yawa sikuwa ya kuua, mambo yote ya kawaida ukiyapeleka yawa.
Kabisa.
Yule bwana moja kwa moja antia gari ufungua, mwambia yule mtu nitakupa 12,000 cash kwa kunipeleka peke yake. Analetwa mpaka hapa, mpanda juu, anazungumza na Rohani, amfungua briefcase, anasema mimi nakuja hapa, niliona hapa ninatosheka, kwa hapa kuna uganga na siko kwengine nilipokuwa nakayaona. Sasa mimi nitakacho, sitaki maneno mengi, mshajazisha fomu, mshanikubali ni mteja wenu, mimi nitaka hii briefcase nifungue muangalie kilichoko ndani. Akafungua milioni 2 ndani, zambarau tu pesa. Akasema hizi pesa mimi nina bosi wangu kazini, bosi huyu anila kichwa, sipati cheo mimi cha umeneja sababu yeye hafi haugui. Sasa mimi nitaka yeye nimtoe duniani kusudi mimi nichukue kile cheo moja kwa moja. Akianguka makamu wa rais, akianguka rais, makamu wa rais atakuwa bendera. Lakini rais akiwa yu mzima tu kila siku, makamu wa rais yukitambarani, ata retire akiwa hivyo hivyo makamu wa rais.
Itakuwa
Sasa kuna umuhimu watu kupigania haya mambo. Milioni 2 hizi nifanyeni kazi. Yule Mkikuyu hakuamini jawabu aliyojibiwa hapa, kinyume na kote kwengine. Kote alipokelewa pesa akaliwa na kazi kafanywa, hakuna lilokuwa. Yuamuona bado bosi wake kazini anawiri azidi kwa kibonge na mambo mengine. Lakini hapa tulimjibu tukamwambia watakuua, ungesema tumwapize kuwa awe yeye mwenyewe ataiata kazi bila tusingekufanyia pia. Sababu yule ni roho ya Mungu. Ana mke na watoto, ana familia. Ampata kwa jasho lake, ansoma ndo akapata kile cheo. Kwa hivyo wewe omba Mungu kije cha kheri. Ima uko ofisini kwenu zifungulie ofisi nyingine mbili na upate yako moja. Si omba Mungu kupanuke ile kazi, wewe upate ile mamlaka. Usiombe Mungu kumuua yeye upate ile mamlaka. Ana watoto yule atawata mayatima, ana mke atamwata mjane, ana hiyo. Yule Mkikuyu alishindwa kulitukua lile briefcase la pesa kuliondoka nalo hapa. Alisema sijapata jawabu mimi kama hapa. Sijapata. Naona haya kuibeba hii pesa. Heri niwache sasa mwichukue hivyo hivyo na msiniulie huyu mtu. Na sendi kwengine tena. Natosheka. Manake baada ile lecture niliyompa kwa dakika 10 alitosheka. Na Mkikuyu huyo ndio Mkikuyu katika Kikuyu ambao mpaka leo asema mimi katika Panga yenu kukihitajika chochote mimi niko tayari kutoa, ingawa mpaka leo hatujamuomba hata kitu. Mtatoa hata mkitaka milioni 1 kwa usiku wa usiku mmoja mimi nitaleta. Aliona ile jawabu sahihi na akasema hapa ndio mahali ambako mtu afaa aje na apashike asipache maisha yake yote. Na mimi naomba mniandikishe kama mmemba wenu, mtu ambaye mtakuwa mnitambua kwa haja zenu, na mimi mniombee Mungu mambo yangu. Yule Mkikuyu alipoondoka hapa, Kaimu alipopata habari zile, alipokuja siku ya pili, Kaimu alimtilia uvumba.
Alipomtilia uvumba yule Mkikuyu alipata application paper za kampuni nyingine waitwa kubwa. Sasa hivi ni meneja wa kampuni fulani. Sasa ndio yasema bwana hamuniombi. Kile kile chake kitaka kwa ubaya akipata kwa uzuri kwa Kaimu. Na siku nyingine utamuona yuaja watu hawamjui hapa, akaa pale kisha waondoka. Ashaona na rohani mwenyewe kwa amani yake nadhani. Amepata imani na panga hii, utailipa nini wewe?
Huna.
Kweli.
Panga hii utailipa kitu gani?
Hakuna.
Hakuna.
Eh?
Huna.
Hapa ipanga hii hatufanyi ni mzimu hapa bwana.
Hakuna pale.
Wala ni uchawini bwana. Hapa tumefanya ni club, mahali ambako tutakutana tukijenga imani zetu za jamii.
Kweli.
Ni undugu tu hapa na urafiki
Na
Kabisa
na
imani
kabisa.
mapenzi
pia.
Community
na nafsi kwa zimkutana pamoja zasikia raha.
Wasikia raha.
kabisa.
Zile dhiki mlizokuwa nazo majumbani, kuna wengine wanatuthibitishia mingi ka nyumbani na mume wangu kwa masaa mawili tu nitachafuka roho mimi.
Majumbani.
Kwa masaa mawili tutapigana.
Kwanza mimi
Kwa masaa mawili nitafukuzwa nyumba, kwa masaa mawili nitapigwa mbele ya watoto, kwa masaa mawili nitajisikia kujitupa baharini, sijui bahari kwa wapi. Lakini baada ya mimi kuja hapa, nikirudi nyumbani narudi nzuri. Maana hii hapa ndio mahali ninaponipumbaza.
wasikia raha, mimi pia hivyo.
Hapa ndipo mahali ninapopata raha zangu. Hapa ndipo mahali ninapokuwa niko na dhiki nakimbilia. Na nikiondoka naondoka mzuri mimi na mzima. Utailipa nini panga hii? Hata uikashifu.
Hatuna.
Hakuna.
Anaikashifu haijui, ni mgeni nayo.
Hatuna kabisa.
Lakini utailipa nini? Nyote mlioko hapa jipelelezeni, siku ya kwanza mlipokuja Pangani, nani alikuja akiwa mzima hana haja na panga?
Hakuna.
Ulikuja tu kumwamkua mwalimu kama mwanayo.
Hakuna.
Ulikuja tu wewe kuitembelea panga uiangalie rangi yake mpaka rangi gani? Hakuna. Nyote mlikuja na mambo yenu tungu nzima hapa. Baadhi yenu leo alhamdulillah, wengine tunaweza kusema
Alhamdulillah.
Nashukuru.
subhanallah, maana mumalizwa yote.
Kweli.
Ugonjwa wako mwili leo waweza kutembea kama msichana wa jana, wadunda mtaani. Wengine hapa waletwa, wengine waletwa vibaya.
Kweli.
Sabrina waletwa vibaya tumbo hivi.
Nilikuja mimba.
Hivi. Haya, mwambie huyu akwambia wewe ulikuja vipi Pangani, mwambie.
Haki ya Mungu mimba.
Nakuja vibaya
Mwambie.
Mtoto atembea mtoto.
Fatma. Fatma.
Eh?
Mwanawe huyu pia.
Fatma ndo alikuja vibaya kweli kweli.
Leo huwezi kuilipa hii panga bwana.
Mimi sina cha kumpa Kaimu.
Una haki ya kusema mimi nafa nayo siku ile nafa baada, kabla sijatamka la ilaha illa Allah na aga shahada, kwanza nitamka MZIMLE kisha nimtaje Mungu, nimalize neno la Mungu nife Muislamu.
Mimi najitolea mwenyewe kufa nao.
Kweli.
Kweli.
Uliambiwa kama hapo kafanya mambo ya kafiri na.
Hakuna.
Uliambiwa kama hapo kwa rogwa watoto au watu wazima na.
Hakuna.
Kama kuwapizwa huruhusi. Mwalimu peke yake, hata nyinyi mwalimu akaamua kumwapiza mtu sababu muudhi, akitia uvumba atalala flat siku 30.
Wa
Ataumia, atakuwa kama kijiti kigongo, anakwenda kinyume na amri za Kaimu, anakwenda kinyume na kiapo cha Kaimu, anakwenda kinyume na kazi ya Kaimu. Kaimu hata kipanga ifanywe mabaya yoyote. Kaimu hata mazuri tu. Mtu ana jini atolewe, mtu ana sihiri uchawi atolewe, mtu ana hasadi atolewe, mtu ana jitu atolewe, mtu ana maradhi atibiwe, mtu anaharibikiwa mambo hayaendi, watoto wapati makazi, watoto waharibikiwa maskuli hawashiki masomo, mume asikizane na mke, sijui biashara hazendi, sijui mambo haya mazuri mazuri. Ndio lengo la panga hii. Kaimu aombea Mungu watu. Sasa kuna wanaopata bahati wakiombewa na Kaimu likawa, kuna wanaombewa na Kaimu lisiwe.
Ikawa.
Na iko kwa nini lawa, kwa nini hali lawa?
kweli. Uko sawa.
Kwa kuwa Mungu mwenyewe ashajua wewe ikhlas yako nzuri, roho yako safi. Pili, Kaimu ajua wewe huna balaa ndani ya mwili wako, roho yako iko, nafsi yako iko sawa. Kuna ambao waombewa sasa na hayawi, jiulize kwa nini. Kaa chini upige bongo lako.
Una mushkil.
Kweli.
Kuna mushkili, na mushkili huo kama hukubali, baada ya miaka miwili utajitokeza.
Kweli.
Kweli.
Hauchukui time. Kaimu wajua wewe utamwasi mali gani, yuwajua. Na mengine mitihani wapitisha kwenu.
Kweli.
Yuwafanya jambo kusudi, wewe ni mtihani. Kaimu aweza kukutotesha wewe na mke wa mwalimu. Mke wa mwalimu akakwambia hapa kwako. Neno zito ile mke wa mwalimu akakwambia, na ukiangalia kweli nyumba ya mwalimu na Kaimu na mke wa mwalimu. Leo mke wa mwalimu ananiambia nyumba yake hataki niweko. Sasa nakalishwa nani? Sasa wewe fikiria, yeye mke wa mwalimu na mwalimu si kwao hapa.
Kweli.
Wao pia wampewa chumba na Kaimu.
Kabisa.
Kaimu ndio mwenye panga, ndio mmiliki, ndio mtawala, ndio kila kitu, ndio amri. Sasa yule mke wa mwalimu kutamka neno lile huwa si bure, ni Kaimu mwenyewe akutesti. Wewe uliniapia hutoniata, si ndio? Ah, ngoja sasa kutesti.
Mbona hata.
Atatuma rohani kama kihema, mjuzi wa kutesti watu. Au huyu wa sasa mbaya ambaye ankuja hatari zaidi.
Kwa nini akuja?
Nani huyo? Mbaya sana. Beti Mahmud.
Kifaya si?
Beti Mahmud.
Beti Mahmud.
Akikupata huo mtihani wake upiti.
Mwingine huyo. Mpya huyo. Beti Mahmud.
Eh.
Sasa ule mtihani mdogo wewe utamwata Kaimu mkono. Utayatapanga mkono, utasaliti.
Mungu asitujalie ya Rabbi.
Kumbe ndio ushaharibikiwa.
Mungu asitujalie ya Rabbi.
Kweli.
Ushavundikiwa.
Asitujalie.
Sasa hapa Kaimu katika panga hii atumisha watu Kwa ujamii, yani hakuna ndugu yake mwalimu hapa wala mamake mwalimu wala panga ikina mwalimu.
Ni kweli
Hii panga ya ulimwengu mzima.
kabisa, ya ulimwengu
Ulimwengu
Na
mzima kweli.
mzima.
ukitaka kupeleleza headquarter, soma kitabu number 1, Mzimle number 1. Tumeeleza ndani maelezo yote headquarter ya Mzimle nini na headquarter ya Mzimle iko vipi na Mzimle iko utawala wake kwa ni mwanzo wa dunia mpaka mwisho wa dunia. Yaanza mwanzo wa bahari mpaka mwisho wa bahari. Kwa hivyo dunia nzima hiyo.
Naam.
Kisha kila mji, kila continent kuna utawala wa Kaimu kule. Ukitaka kukubali, kama ukubali wakubali, sikiza nyimbo za pepo ulimwengu mzima kila mahali zinapopigwa za maruhani, utasikia Kaimu yatajwa lazima.
Lazima.
Zikipigwa kwa Kiarabu ruhani Kaimu yumo. Zikitajwa kwa Kiafrika Kaimu yumo. Kihindi Kaimu, kote dunia nzima. Kumaanisha ufalme wake umetanda ulimwengu mzima. Na ndiye ruhani peke yake anayetumia maneno mawili, Mungu na mtume. Mungu na mtume akiwa yeye watatu. Hakubali yeye umtangulize Mungu na mtume, kinyume cha hivyo hakubali. Yuwajua muumba ni Mungu na nyimbo zake mwazisikia.
Kweli.
Kila hizi ngoma jamani za kubwa bure kwani?
Na mashairi yake na maneno yake.
Zile ngoma zetu si kama chakacha bwana wala disco bwana. Zile ni utamaduni wa kale, kisha ni exercise ya kunyorosha viungo na mwili, kisha ni maneno mazuri ya kutoa naswaha kwa watu, kufundisha watu dunia, kuwaelimisha watu tahadhari za mambo. Hakuna tusi pale, hakuna usengenyaji pale, hakuna ubaya pale. Yote maneno ya faida ya akhira na dunia. Yasikize vizuri, kasikize tofauti hamusikii kwa sababu nyingine zaimbwa Kipemba, wewe si Mpemba. Mtafute Kaimu akueleze Kipemba uangalie kazi. Kama utatamani kuiata nyimbo, utasikia wengine waimba nyimbo mpaka usingizini alala. Nyimbo ya Kaimu amuimba usingizini. Nini ile raha anjua asema nini, sio? Nyimbo za Safa al-Marwa, nyimbo za Zamzam, nyimbo za Birius Kiema, wote maruhani wa Kaimu. Nyimbo zao ni faida kubwa na ushairi wa Kaimu.
Kweli.
Na leo kama watu watakuwa majumbani waweza kuziimba, basi zaweza kusababisha mpaka watoto wakalala.
Kweli.
Mtu mzima ambaye hapati usingizi atapata usingizi baadaye kuna mahospitali yakimiza matembe. Kwa matembe tu halali.
Kweli.
Imba nyimbo ya Kaimu usiku kucha wallahi utalala.
Walala kweli.
Za ruwaza za usingizi. Na kale hizo wazee wa zamani walikuwa wakifanya fani hiyo.
Mimi nalala nazo.
Kweli.
Walikuwa wazee, mtu yuwapika imba nyimbo ya Kaimu, basi hiyo chakula kitakuwa kitamu kuliko siku zote.
Ana vyombo vya kiume.
Watu wasema mbona leo mpika nani ambao fulani na watu wazima manyani. Mtu amlaza mtoto halali aone kile kimwambia, lalabai nyimbo za Kaimu. Amwimbia nyimbo ya Kaimu moja, mtoto huyo apoteza usingizi.
Ulezi na Kaimu.
Hamzijui kuziimba, tofauti yenu mwazimba kinyume na vile zilivyoimbwa na waimbaji au zamani. Zamani kulikuwa watu majumbani walikuwa hawali mapilipili mingi wala makachumbari. Wakila vitu vitu, sauti sauti, mama sauti, angoja tu kuambia ushairi ni huimba.
Kweli kabisa. Kabisa kweli.
Sasa akiimba kile kinanda nyumba ya tatu, mume wa mtu amtamani.
Nasikia. Subhana.
Kweli sio urongo.
Mke wangu sikiza maneno huko. Leo ingekuwa mimi niko ndani ya nyumba ile, ningetoka mimi asubuhi kwenda kazini.
Ningekuwa naombolezwa hapo.
Maana sikia maneno na sauti kinanda. Na apeleleza hayo mambo. Lakini haya mambo ambayo yataka mtu awe na tahadhari na ayajue. Nasema tena, utailipa nini panga hii fadhila yake?
Hatuna cha kuilipa,
Hakuna kabisa. Wa kwanza mimi sina fadhila ya kuilipa panga hii.
Hatuna, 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 sote hatuna.
hatuna
Kitu kinachoendelea sasa katika panga hii, kuna vita vikubwa vaendelea baina ya waganga walioko na mwalimu ambaye ni Kaimu.
Natoka mbali
Vita vikubwa sana. Mwalimu ameinuka vibaya sana, amezivunja panga za watu.
sana.
Kulikuwa na panga watu wankaa, mganga yuwakaa na watu wake 20. Sasa ukienda ni yeye na watu wawili. Atamtukia mwalimu hamtukii.
Hata
Wale watu wangu 18 wakwenda wapi nilikuwa nao? Wako kule kwa Mzimle, kwa Kaimu Idarus. Kweli urongo?
kweli.
Baadhi yenu si mtukiwa nyinyi na waganga ambao mlikuwa mko nao mkishinda mkilala.
mtukiwa taiko.
Lazima.
Huyu Farida Shashi ni mmoja.
Ni kweli.
Na sisi pia tumtukiwa yule bwana
Alikuwa mwenyewe ana helikopta yake enda kitulia mwenyewe. Aliposikia kule hakuna lolote uganga yuko huku abia anruka. Akiruka huku bala, kwa nini? Kwa nini anruka nikimbia mia kwenda kule? Na nasikia hatoki ashinda akilala. Ni mshizi na
mwandazi mlalaji.
mlalaji Na mwandazi. Kaimu akiwa na shughuli umeona yeye kama kwa mtoto mdogo, utafikiri mtoto mdogo si yule alikuwa akiumwa na maguu. Yule katika ngoma.
Kazana.
Akatika masufuria tu abeba masufuria. Vitu ambavyo hata nyumbani kwake sengine hafanyi.
Kweli.
Ni kipi gani? Sasa kuna vita baina ya waganga na mwalimu. Wamempiga kiuganga, wameshindwa, wamefanya ya kufanya. Sio kumfanyia. Wengine wamezunguka nyumba. Nyinyi mko pale kuze mwafanya dawa, mko ndani watu wanjaa, kuna waganga wazunguka nje wakitupa vitu nje ya nyumba.
Ni kweli magu mazito tukitoka twauma.
Kweli.
Tuwatupie hawa waondoke mmoja mmoja hapo asije nyumba.
Tupigwa sisi sasa.
Tuwatupie hawa tupate vitoweo.
Wakuja kwa huyu lakini tuwauguze sisi watufuate sisi.
Mm.
Au tuwafanye watatu wanne watufuate sisi, watufuate sisi.
Ni kweli.
Nikitoka nikishika barabara hii nyao yangu ifuatwe. Watu wamfanye ya kufanya. Wanamtimba sana Kaimu na
Wanshindwa.
Sana sana
mwalimu.
Wanshindwa.
Lakini kwa uwezo wa Mungu, kwa vile Kaimu amesema wa kuombwa ni Mungu,
sana.
Wa kuabudia ni Mungu, afanyaye ni Mungu, uwezo wote wa Mungu.
wa kuabudiwa ni Mungu, afanyaye ni Mungu, uwezo wote ni wa Mungu, na swala na salamu zimfikie mtume wake popote alipo katika ardhi hii.
Swala na salamu zifikie mtume wake popote alipo katika ardhi hii.
Kisha ndo akasema taireni shaulela na gogotea kwa panga ya Mzimle
Taireni shaulila,
Mzimle saba
na panga saba zilizoko chini yake,
zilizoko chini yake,
yake,
majabali saba,
majabali saba,
saba,
chemchem
chemchemi
chemchemi
saba,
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 minara mitatu, ala kinu na upili wake.
minara mitatu, ala kinu na upili wake.
wake.
Na gogotea kwa Kaimu Idarus, mtawala wa Mzimle,
Mkuu wa majini wote na wasaidizi wake.
Wote wake.
Taireni shaulila, taireni shaulila.
na gogotea kwa watukufu wote wa milango ya Mzimle, walio hadhir na walio safarini ughaibuni.
Nagogotea waliohadhiri walio safarini ghaibuni,
Taireni sholela na gogotea kwa malaika saba
saba walioko juu
Saba,
walioko juu ya mbingu saba na marohani saba walioko chini ya ardhi saba.
ya mbingu saba, mahani saba walioko chini ya ardhi saba. Taireni shaulila.
Amekamilisha kwa kusema Kaimu bihajatil qadha. Baada ya ukishasema maneno hayo, ushajitakasa kwa Mungu na mtume wake na waungwana wanaosikia maneno walioumbwa na Mungu wenye uwezo. Akasema hali tajo litakalo, kabuli tena ya Mungu. Aweza kuwa Kaimu akuombea kweli Mungu asikupe, kwa sababu Mungu ajua Kaimu maskini wa kuonea imani, lakini Mungu ajua wewe usimuonee imani Kaimu.
Ni kweli.
Wewe ni haja yako atakaiwe ikiwa basi,
Basi kweli.
Mjuu
au haikuwa haja yako utakwenda mkimba Kaimu mseme vibaya.
Ni kweli.
Unaona? Basi huna shukurani hata afya.
Sura.
Ankutoa wapi wewe Kaimu?
Ghali.
Eh? Ulikuja tumbo hilo limfura.
mimi
Halisikii dawa za hospitali wala za waganga, uzunguka Pemba umfika, Unguja umfika, Uganda umfika, Palestina umfika, wewe mganga wewe kwa pesa zako.
Kweli.
msahau kuniona,
Sura.
Hapa umpata tiba na dawa na wewe mkubali, waweza kutoa ushahidi kwa mdomo wako.
Kweli.
Mumeweza kutoa hata kama iwapinga uje hapa iwatoa ushahidi.
Kweli atoka.
Mke wangu, lakini alhamdulillah tangu ende kule mimi nakuona ni mke sasa.
Ah, si ndio hapo.
Naweza kulala na wewe, naweza kufanya chochote na wewe.
Si ndio hivyo.
Eh? Leo utailipa swali Kaimu analokuuliza, utailipa nini panga hiyo?
Si wanaona wenyewe. Wenyewe wasikia raha.
Zaidi ya kujitoa nafsi yako na roho yako, akasema mimi nitailipa nyuma ya shahada.
mwambie
Panga hii nitailipa nyuma ya shahada. Yaani nitaitumikia umri wangu wote, sitoisaliti wala kwenda kinyume na Kaimu wangu mpaka siku nafa na kata roho. Na nikifa kabla sijasema ashhadu an la ilaha illallah, kufana neno la Mungu ndio la mwisho ambalo mtu atakaye afe nalo, nitakufa na panga yangu kwa Kaimu wangu kwanza na muaga.
Kweli. Kweli.
Nitamtamka Kaimu kisha nitaje shahada nimwambie Mungu mimi wapo.
ni kweli
Utaona na huko kwa Mungu Kaimu.
Kweli.
Kwisha. Sasa hata kama katika panga hii mfanywa madhambi mawili au makosa mawili, lakini wewe uliofanywa mnane, utalinganisha vipi wewe manane na madhambi mawili wewe?
Ah, kabisa kabisa. Ah, huwezi, huwezi,
hawezi
Eh?
huwezi.
kabisa.
Haiwezekani kabisa.
Sasa kitu ambacho tunasema kuna vita vaendelea baina ya Kaimu na waganga wa dunia nzima.
Mm.
Na hii haikuanza kwa mwalimu, kwa kuwa sasa Kaimu kwa mwalimu, imeanza nyuma huko kwa babu. Kila babu alishika katika kina mwalimu ampata mitihani ya kutosha.
Ni kweli, kweli, kweli.
Amepata mitihani mizito. Hii kazi ndio mafahamu na mwalimu kweli kwa kweli kweli na Kaimu. Hii kazi ni jihad mbaya sana hii.
Ni kweli, jihadi kubwa. Mm. Jihadi
Wale waganga badili ya kunyosha mikono wakasema alhamdulillah tuishindwa kuwatibu, lakini yule awatibu na watoto wetu, ndugu zetu, jamaa zetu, watu kula pesa zao.
katibu. Ni kweli.
Leo nashikia haraka muona tembea barabarani na furahi, ye akasirika, kwa nini mimi nilishindwa yamfanya?
Ni kweli. Sura.
Si adui yako mkubwa alikuwa ankusudia wewe ufe, udhalilike wewe kitandani waugua, uvue suruali barabarani wewe uonyeshe watu uchi wako, si ndio?
Ah, si ndio hapo sasa. Si ndio hapo. Kweli. Kweli.
Lakini haya mambo watakayoyajua ni wachache. Huenda pia hao tunawafanyia ihsani hapa Pangani pia hawayajui.
Hawajui, kweli.
Hawayajui.
Kweli.
Usikosane kabisa na mwalimu ukasema siji Pangani, sitaki tena Kaimu.
Mm.
Mwalimu panga si yake, wala mwalimu si Kaimu.
Si yake. Ni kweli. Sura.
Sawa? Ni kiti cha Kaimu anachokitumia katika utawala wake.
Kweli.
Usikosane na rohani wa Kaimu ukasema mimi nampiga vita Kaimu.
Ni kweli.
Usikosane na mganga wa Kaimu, mganga mwenzio ukasema nampiga vita Kaimu.
Kweli.
Usikosane na mgonjwa ukasema mimi siji tena panga hii.
Ni kweli makosa.
Inshallah sema hivyo, sisi tutakuangalia. Si tu hai, Mungu atupe uhai na uzima na afya, tukuangalie, hutokuja.
Amen.
Ni kweli.
Uko siku itakutokea
Utarudi mara ya pili ukiwa mdhalilifu na mnyonge,
Ni kweli.
kweli,
baada ya kuwa mara kwanza ulikuwa na nguvu na uwezo.
Mm.
Tuyaona sisi, si kitambo sana tuyaona.
Ni kweli. Kweli.
Lakini anayedumu hapa akatutumikia kilillahi, akakubali kama Kaimu ni mtu. Yale maneno yasema nje yote ni urongo, ni unafiki wa panga hii.
Ni kweli.
Watu wamechafua panga vibaya sana. Sababu wasipoichafua panga hii haijachafuliwa yajaa paka nde.
Kabisa. Kabisa.
Sisi ilikuwa tukipanga kadi zile za wagonjwa, basi zaisha kadi wagonjwa waja wao.
Gonjwa ja kweli, si urongo.
Inkwenda sasa tufanya kazi 24 hours, wagonjwa usiku na wa mchana, au sio?
Bila hayalala.
Mwalimu miezi miwili sasa hajalala.
Kweli.
Jito alijafunga, chumba chake hakijui kiko rangi gani.
Kweli, si urongo.
Inkwenda tulikuwa tukitibu watu wa Kenya, sasa tunapata wagonjwa kutoka masafari wengi.
Kwa nchi kweli.
Waja sifa zenda, wala sisi hatubandiki mabao barabarani kwa tujitangaza waganga, wala hatupigi ngoma mkatuona kwa sisi tupiga ngoma ni waganga, wala hatutoi makaratasi mapavement tukata picha ya mwalimu kama sisi.
Kabisa.
Tunachofanya sisi ni kukutibu wewe au kukuombea Mungu wewe, akiwa wewe utaleta wenzako.
Mwenzako kweli.
Ukiwa mtibika hapo utamwambia mwenzio twende, wewe pia udanganywa sana.
Tangu zamani.
Mimi nilipata kudanganywa lakini nikapata mahali nikapata tiba na dawa. Twende na wewe ukapata tiba na dawa. Twende kuombea wewe Mungu. Ndio haya mambo yaliyofanyika, sawa? Utaweza vipi wewe kumkashifu Kaimu au kuikashifu panga hii?
Haiwezekani. Makosa.
No.
Sisemi nikisema hivi na kusudia nyote mlioko hapa.
Fanya makosa. Ni kweli.
Hapa nyote mlioko, wewe wajuana na mwalimu, iwe si wa mwalimu.
Kweli.
Hapa hatufanyi kazi kwa ubaguzi na undugu, tunafanya kazi kwa lillahi, kwa haki ya kazi na sheria za Kaimu.
Kabisa. Bila nini. Kweli.
Twalinda kazi na kanuni zake.
Kweli.
Ndio tunavyofanya. Inshallah zunguka utakapozunguka utarudi.
Utarudi popote utarudi.
Tutakupa guarantee sisi, ahadi inatoka kwa Mungu. Utajua kama pazuri ni hapa peke yake.
Ni kweli, si urongo.
Na wema wangu ndio fanyiwa.
Kabisa kabisa.
Kuna wengine bwana, baada ya kusaliti wanshindwa, watakakuja wanshindwa kurejea hapa.
Nashindwa na haya.
Wampigia simu mke wa mwalimu, walia ndani ya simu.
Watahayari.
Waje.
Mimi nitakuja na uso gani kumuona Kihema, kumuona Biri Yusuf, kumuona Kaimu?
Waje.
Akaribishwa
Waje
Baada ya kujua alisaliti
karibu.
wakaribishwe.
waziwazi. Na hakusaliti yeye peke yake, alisaliti na wenzie 10 waharibu wakuja Pangani.
Si unaona sasa?
Mmoja siku moja amwambia mwenzake, mimi Panga hii sitokuja tena, maana watu walioko Panga hii wajiringa sana waganga. Sitokuja tena. Nitakwenda nikakae zangu huko jishughulikie na mambo yangu, na kama kwengine kwa kutibiwa kuko. Nitakwenda. Mwanzo kwetu Panga iko, mimi ninakuja tu nilikuwa huko. Baada ya kumwambia mwenzake vile, yule mwenzake ni best friend wake, afanyalo yeye na yule wafanya. Mwenzie alimsikiza, akasema na mimi pia kesho siji. Yule mwenzake aambiwa hivyo, hakuja mpaka leo. Huyu mwenzake alimwambia maneno yale, siku ya pili ankuja kama kawaida. Na mpaka leo hivi sasa mwambia hapo yuko hapa.
Anamuuza mwenzio.
Mpaka hivi sasa nisemavyo leo yuko hapa Pangani hivi sasa.
Naona kazi.
Si ashamuuza
Mwenzie yule hana juto, hajui ataanza vipi kuja Pangani.
Maskini.
Hapa watu wauzana. Kisha kuna mapenzi ya maruhani watu wapigania hapa, ndio yaleta shida.
Mpaka utie akili wewe mwenyewe.
wivu.
Aona yeye mtu huyu apendwa na Kaimu, nitamfanyia vipi mimi huyu asije Pangani nimpate mimi pande na mimi na Kaimu.
Si ndio hapo ajabu ndio hiyo.
Mapenzi yote Kaimu anijie mimi.
Ndio hiyo.
Basi mtu amsaliti mwenzake kwa maneno ya kiadui. Ya chini kwa chini watu watimbani.
Hiyo ndio ajabu.
Mtu akwambia neno abadilika moyo.
Kweli. Ni kweli.
Kipindi hichi cha mwezi huu wa sasa tumepata watu wengi wamesaliti Panga.
Sasa
Ingawa hakuisaliti kuiasi, wameisaliti. Maana kuna kuisaliti kwa kuiasi.
Kwa
maneno si ndio hapo.
Kuiasi ni kwa mkikwasa iwe huko hapo.
hivyo vitendo na vijineno.
Lakini umeisaliti kwa kuteleza.
Kweli. Ni kweli.
Yaani umedanganywa. Kuna watu walipoona wewe wapendwa na maruhani na Kaimu, wakufuata na maneno, wakuharibu nafsi.
Ndio hivyo sasa. Ni kweli, kweli.
Wewe untukwa hatua kisha mrealize.
Lakini too late.
Kumbe si too late, maana realize anrudi.
Anrudi.
Arudi.
Naona hakurudi.
Huyo mama Keila amjuzi anatoa fitina.
Oh.
Mama Keila wa kutoa fitina kuhusu Kaimu.
Yeye makeni kushika fitina eh.
Kabisa
Mmoja katika watoto ambao walikuwa tuwalea Pangani hapa kwa imani na uzuri, wakatuasi, wakafukuzwa Pangani.
kabisa kabisa.
Ankwenda anaona la mishaharibikiwa nafukuzwa Pangani, na kwa nini Ilham yuko? Na mimi nitamtoa kwa njia yoyote. Ilham kuna mume, kuna mume.
Ndio.
Amtoa kiakili sio? Asiwepo. Anamwona Ilham amwambia sitaki mume mimi, nataka Kaimu.
Sasa.
Amfuata babake Ilham na mamake Ilham nyumbani. Akaenda akiwa haribu nafsi.
Naona kazi.
Si madogo haya kumbe.
Babake Ilham na mamake Ilham nao wankuja Pangani. Hatunkuja. Tunataka kumuozesha Ilham. Bure yako waweza kumuozesha Ilham wewe?
Ole wako. Ole wako Farida. Yeye mbona hakukaa kwa mume?
Waweza kumuozesha Ilham wewe?
Yeye mbona hakukaa kwa mume?
Ilham wa Kaimu atazesha na Kaimu atakavyo yeye Kaimu atafanya.
Kabisa kweli.
Wewe ulimpa kumwambia Kaimu nakupa mwanangu ufi dunia filamu.
Nauliza swali, yeye mbona hakukaa kwa mume?
Ngoja nikwambie.
Mpashe.
Huyu mama hakufanya ubaya, hakusaliti.
Kabisa kweli.
Huyu mama kitu alichofanya, wajua mwanadamu ana ile kitu chaitwa nafsi kubabaika.
Lazima. Lazima.
Ilimbabaika kidogo.
Ni kweli.
Ushaona? Unajua wanadamu wengine kuambia maneno.
Bahati shakuja hiyo.
Kweli. Mpaka roho ikakunini.
Hukuambia maneno Chembelecho kamwambie Sabrina au yule, weka hayo maneno hayo, kamwambie Sabrina au huyu, wallahi watakujibu neno zuri sana. Nenda kamwambie Sabrina neno fulani, kasa akamwambia nataka mwenyewe ya kusuni.
Ah, kweli.
Wewe ndio panga ile hivi hivi ushirikina.
Hatukubali.
Mimi nataka ushirikina.
Hatukubali sisi. Mm. Sisi hatukubali.
Juzi ninajibu hivi.
Na yuwajua kama hakuna ushirikina lakini akutukana tu.
Si ndio hapo?
Na kwanza ushirikina wa maruhani upatikana wapi?
Hakuvunja roho.
Qur'ani iwasajili kwa kuwatetea bwana, kwa hawana ushirikina maruhani.
Hakuna, hakuna.
Mashetani ndio washirikina wafanya uchafu. Maruhani wafanya mema kwa ushahidi wa Mungu katika Suratul Jini wenyewe Mwenyezi Mungu akatolea kauli yake kwa kauli zao, na yeye Mungu akathibitisha walan nushrika birabbina ahada, sisi hatumshirikishi Mungu, bali sisi ni pote la viumbe ambalo twaishi katika kundi letu na twaweza kujumuika na kundi jingine.
Ni kweli.
Juzi Sheikh Nasor ameulizwa maswali kwenye TV, mwanachuoni mkubwa, alikuwa zamani akikashifu maruhani na majini kwa sababu alikuwa ana faida yake apatayo anapokashifu.
Ndio.
Yalipomkumba ya kumkumba juzi, siku wiki nzima yuko kwenye idhaa ya redio juu azungumza kuhusu maruhani na majini. Juzi amethibitisha ukweli ulivyo ndani ya Qur'an na Mungu na maruhani na majini.
Ah.
Yataka hivyo lakini.
Amesema wako na wana uwezo.
Yataka hivyo.
Akiulizwa maswali wajibu, asema je, waweza kumuoa binadamu? Waweza. Tena wakamweka vizuri.
Ah.
Waweza kumpa utajiri, si vibaya mtu kupewa utajiri na maruhani.
Ah.
Akasema si vibaya madamu hawakuiba, wamekupa katika hazina zao.
Kweli.
Shekhe mkubwa anayeaminiwa ulimwengu mzima, mwanachuoni tena wakiwahabi, amejibu masuala ya maruhani na majini kwa kuwatetea watu.
Kaseti yake iko hiyo.
Wamemrekodi katika
Nasikia Radio Rahma wantoa.
Kaseti
Radio Rahma watu wanasema tupata
Radio Rahma. Mi pia nilisikia.
kaseti
lecture nzuri kuhusu
Ijumaa.
yapata kaseti yake.
maruhani, kumbe si shirki. Ninaambia mkiwaambia
Mi pia
yuko wiki nzima
katika Radio Rahma sana
Radio Rahma
kwenye redio
waeleza.
Ijumaa.
na amejibu kihaki.
Salam
Sana Jumapili.
Jumapili Saa ngapi?
Sawa. Sasa jamani, sikizeni,
Saa ngapi?
Radio Salam lakini.
nisikizeni kwa vizuri.
Sawa.
Sisi tunasema hivi,
Naam.
Eh.
wale wasemao kuwa panga hii yafanya ubaya, sisi tuhakikisha kuwa wabaya wao.
Ni kweli.
Mkweli wao ndo wabaya, tuenda kule.
Ikiwa wasema panga hii haijatoa faida kwa watu, basi yeye ndo hajapata faida.
Ah.
Watuulize sisi.
Yeye ndo hajapata faida, isingejaa watu hii.
Ah, kabisa.
Nyinyi wote mlioko hapa nitawakuuliza swali, muzaliwa na mwalimu?
Kabisa. Hatukuzaliwa na mwalimu.
Hatukuzaliwa.
Mnamzaa mwalimu, mnamtoka kwenye matumbo yenu.
Hatukumzaa.
Hata
Si mngesema nyumba ya Zeni mke wa mwalimu ile na yeye mwenyewe mwalimu shauri yake.
shauri yake kabisa.
Mbona mwajaa tele na kazi mwazifanya nyinyi wenyewe, mwasimama wenyewe.
Tunajua faida yake.
Na tutazidi kujaa inshallah.
Mbona mwatia vyenu?
Tunajua faida yake.
Natoa mifano mikubwa mikubwa, mtu hata kwake kutia kochi la maana hajatia pangani.
Si ndio hapo?
Mtu hata kwake kununua kikuku cha dhahabu cha 80,000 Sona Rabuda amnunulia Kaimu, afikiri matezo atakuji 80,000 angefanya jambo gani la maana yule mtu?
Kweli. Ajua mateso. Ajua faida yake, ajua.
Na sasa ajua faida yake.
Basi kulipatikana watu pia wakamwambia wewe mjinga.
Ajua faida yake. Ah.
Mjinga watoa bure pangani, wewe wapoteza pesa zako.
Mm.
Kuna watu wabaya jamani.
Ah, watu wabaya sana.
Baada mwenyewe aliona hata chochote si lolote, kumpa Kaimu kikuku cha dhahabu ambacho kitengenezwa kwa fedha, dhahabu kidogo kintiwa na makito vito vyake vile, lakini watu wakaweza kumvunda moyo yule.
Ah. Si ndio hapo sasa? Si ndio hapo sasa?
Basi ikiwa utafanya hivyo utafika lini wewe umfanyie Kaimu?
Maadui. Maadui.
Ndo hataendelea maisha
Ndio kile
Haiwezekani.
yake.
kisa cha ule Mkikuyu nawaambia mimi. Kaimu alimwambia kupitia kwangu mimi kuwa wewe ndio uje uombe kampuni ipanuke upate nini? Umeneja wako, usitake kumpata umeneja kwa kumuua yule.
Kweli. Kwa kumua
Sasa wewe pia ukimwona mwenzako hapa afanya jambo la maana kama hilo, usiseme namwombea Mungu na afilisike nimuone atafanya nini?
kweli makosa.
Atapeleka nini pangani? Omba Mungu, mwambie Mungu amjalie aendelee zaidi, amzidishie kusudi na wewe upate kumfikia yeye.
Zidishie. Leo tuzungumza haya. Leo tuzungumza.
Yeye amfanya cha 80 washangaa, weza kuja kufanya cha milioni.
Nakwambia leo tuzungumza na Sabrina.
Cha milioni waweza kuja kufanya.
Leo tutasema kutoka hospitali kwa Masai tutazungumza hayo.
Tuzungumza leo kwa asubuhi na Sabrina.
Twaje tutazungumza hayo.
Lakini jamani, sasa twendeni mbele na nyuma. Hii panga imefaa umma, si
Sana.
Ah, sana sana.
mtu, imefaa umma. Hakuna leo kuna watu waweza kupiga simu wakamwambia mwalimu, au wakaja pangani wakikaa pale wakasifu panga hii pale kwa watu, wakaangalia wale wageni, wakamwambia mimi nitailipa nini panga hii niliyofanyiwa mimi, sina wema.
Sana sana. Kweli.
Inshallah ikiwa ulikuja na 10 ukapata 10, wengine hata washapotea duniani. Inshallah ulikuja 10 upata 5, inshallah ukuja na 10 upata 2, umpata kupata.
Matano. Pata.
Umpata,
Na hayo manane pia hakuna hakuasiwa kwa kwamba watu utopata. Ni kile kipindi cha sana wakati kabuli
utapata muda
Kabisa,
kipita wapata.
kweli.
kapata kabisa, bora subra.
Sasa wewe unapupa tu ataka leo kwa leo.
Nataka uwe na subra mwanangu.
Waona? Maria Magesi huyo anatumika mpaka anashikwa na mafigo nani?
Utatumika kabisa.
Na mpaka leo atumika.
Kabisa.
Mwisho anaumwa na figo ile, mumemuona mtu akifikia hali ile hapa nyote hakuna umwe kama Maria Magesi.
Kabisa. Hakuna, hakuna.
Figo mabaya.
Figo ni haina mchezo.
Mbaya sana.
Lakini alimwapia kiapo Kaimu yule cha siri.
Kabisa.
Alimwambia Kaimu, inshallah atakayekupenda wewe ndiye mimi nitakayempenda.
Kweli.
Atakayekutukia wewe nitamtukia maisha yangu.
Kweli, naam.
Atakayenizuia baina mimi na wewe basi nitakuwa nijizuia yeye na mimi.
Hatonipata.
Hapo sio urongo.
Mpaka mumewe akamwambia turegeane, nitakupa pesa za kulipa kodi, za chakula, za watoto, za skuli, nitakufanyia mambo yote hayo, lakini uwate Kaimu tu, usiwe na Kaimu, tuwe mimi naye nyumbani.
Tena mume kweli. Ni kweli.
Alimwambia mimi niliona utanambia na kuoa utanipa hichi hichi, lakini Kaimu mshike usimwate. Hapo tungesikizana, ingekubali uniregee.
Kweli sio urongo.
Kisha kwa nini amwekee masharti kama hayo? Tatizo watoto kwa sababu mpaka usende kwa Kaimu. Kwani wale watoto wa Kaimu?
Kwa Kaimu. Si ndio hapo sasa.
Eh?
Watoto mbaki.
Mtoto wake mwenyewe ni
Wa Kaimu au yeye hana haki kutazama mtoto wake?
Anayo hayo.
right.
Si amdhulumu mtoto wa kike, amfanyia dhulma.
Ilikuwa.
Ndio maana Mariam Magesa apata tabu sana maskini.
Ah, sana sana.
Makodi yanamlemea, chakula, si mafizi, mpaka saa nyingine hii safari ya mwisho alipokuwa anaugua kupita kiasi, wallahi alikuja kwa Kaimu akamwambia Kaimu nitibu, nipe pesa nende India, nende hospitali nikajitibu.
Sana. Sana. Ni kweli.
Kaimu alimwambia sikupi pesa uende hospitali ukajitibu, nitakuombea Mungu uende India ukatibiwe.
Ni kweli.
Wallahi Mariam Magesa aliona ni urongo bana, hakuamini. Aliamini siku ile yopanda ndege na hakuipanda mpaka alipokanyaga hapa kuja kuaga. Alisema Kaimu ni Kaimu. Sawa. Fatma wa Sudan alipokuwa safari yake ya kwenda Amerika ya haisimami, akagongewa mihuri mekundu mitatu, akaambiwa usafiri maisha. Aliona ndio safiri kweli, nishagongwa pasipoti mihuri mitatu safiri. Alipokuja kwa Kaimu na kilio, Kaimu akampa mkono akamwambia labda mimi si Kaimu, ikiwa Kaimu utasafiri Amerika utaikanyaga.
Ni kweli.
Fatma Sudan ankaa mara sikia waitwa, ambiwa tayari safari, hakuamini.
Waamini.
Kweli sio urongo.
Alikuwa hapa Pangani.
Hakuamini. Kitu kingine kaingia kati, hajaondoka kukaingia mimba. Kiwa wataka kuzaa kwa kanuni kuzaa kule hakupokei. Akaona sasa balagani shakubaliwa, naenda kumkuja kuzaa sasa nitakataliwa. Itakuwaje mimi sasa jambo lishakuwa sasa nikuja kuzaa nitaambiwa basi mpaka uzae na nitazuiliwa. Kaimu akamwambia nipe mkono. Utakwenda na kuzaa utazaa kule uzai hapa. Hakuamini. Fatma Sudan yote alitimia. Fatma Sudan sasa yuko Amerika, ishi Amerika.
Kweli.
Fatma Sudan kuzaa zaa kule mtoto.
Kweli.
Na mpaka mpiga simu kwa sema jina sitaki baba atoe, nataka Kaimu atoe jina. Kaimu akamwambia tagua baina majina mawili, Abdul Fattah au Abdul Razak. Akatagua mtoto akamwita Abdul Fattah. Mtoto alinifungulia nuru yangu. Maisha nitafuta Amerika kuienda nkosa.
Akosa kweli.
Ampata njia zote.
Kweli sio urongo.
Ankwenda. Na siku ya safari Kaimu alilia.
Na yule alikuwa kwa hali mbaya.
Alisema ninapoteza mguu wangu mmoja. Kaimu alisema hivi. Alifungua ile ala akaiwacha wazi. Kaimu.
Ah, alilia.
Watu wakalizana mji wa kale.
Ah, tujua.
Ye mwenyewe mpaka safari isimama dakika ya mwisho amwambia Kaimu sitaki tena kwenda.
Na marohani wote walilia.
Basi sasa nchata kwenda.
Ni kweli.
Nitakuata vipi Kaimu ende mbali?
Ni kweli sio urongo.
Huwezi.
Huko ankaa yupiga simu kila siku ankuwa kama mandazimu.
Kweli.
Mpaka Kaimu amtumia salama, amtumia salama akamwambia tulia japo mwaka mmoja kisha ndoo omba kibali uje usome dhikri. Na hivi mwenyewe apiga simu kila saa sema naja kwa baada ya mwaka mmoja tu, si bado miezi mingapi naja piga dhikri huko.
Anasema tutadhiki na ngoma.
Sikubali.
Ah, yule atolewa mbali.
Sana.
Yule anatolewa tumbo hivi.
Yule atolewa mbali yule.
Si hadi kuja kule.
Limefura jini ndani, haponi.
Na damu.
Kisa changu, kisa
Amaliza waganga ule.
Na damu kumtoka,
changu.
Amaliza matibabu.
damu. Damu, damu zamtoa tena toa damu.
Mtu atoka na damu za mbele na nyuma, akienda choo baada ya kutoa choo atoa damu.
Na kama buibui.
Atoa damu.
Akienda mkojo baada ya mkojo atoa damu.
Nakumbuka. Ah, yule apata tabu.
Uze.
Yule atolewa mbali sana.
Madaktari hospitali walimwambia hatuna dawa na wewe tunchoka.
Hospitali ambapo hakuna dawa tena yule.
Waganga amfika mpaka mahali kusipoingiliwa, kongwe mbaya anaingia yule.
La.
Kweli.
Mahali ambako hakuingilii, ukiingia huko mpaka uingie tu.
Si ndio hapo?
Usiwe na nguo mwilini.
Ni kweli. Sio urongo.
Anaambia wewe.
Ah, yule atolewa mbali yule.
Lakini leo ni katika watu aweza kukaa akasema mimi simwati Kaimu.
Lakini aliaminika. Ah, kabisa.
Hawezi.
Siku ile mume wake alikuwa yualeta matatizo na familia mume wake, ati nyinyi mwenda ugangani kila siku, mwenda kwa marohani kila siku, basi mtatoka ndani ya nyumba, mtatupa chumba chetu.
Kabisa. Eh?
Mume alibabaika kidogo, akaona nitakwenda ishi wapi sasa? Natolewa basi mke wangu tusende tena pangani, eh? Mume imani yake ilishuka, akawa anamuoga na akamsahau Kaimu.
Ilishuka. Kweli. Kweli.
Mke alistanda akamwambia mume, sikiza nikwambie, ikiwa wewe utawasikiza jamaa zako umwate Kaimu, sitoi guu langu hivi sasa hapa mimi kwenda pangani mpaka unipe talaka yangu.
Ah.
Sawa sana.
Ni kweli.
Nipe mimi kuate na jamaa zako, mimi nifuate Kaimu, tuone mimi naye nani atadhalilika.
Kweli. Sio urongo. Kweli.
Toka wapi mtu?
Sio urongo.
Nani atadhalilika? Wewe waweza kunipa nini Kaimu wewe?
Si ndio hapo?
Ulikuwa huna mke ndani ya nyumba, sasa una mke.
Kabisa.
Wewe ulikuwa huna raha, leo una raha.
Mke shaka hata hana raha yote na mke.
Wewe ulikuwa huna afya, Kaimu akakupa afya.
Kabisa.
Akamjibu akamwambia, ule mume alishangaa akabakia. Ni kweli. Mume alimshika mke wake mkono akamwambia, twende mke wangu pangani kwa Kaimu. Nyinyi mlioko hapa ambao mnkuja mtaka chumba chenu twaani. Sisi pangani pia tutalala.
Kweli.
Walitahayari, kumbe walikuwa hawataki chumba, taka maneno, wakawatia chumba na wakashikandia, wakawa walikuja mkikundi washikana taka kuwavunda wale, waliondoka wao mfarikiana, kila mmoja mshikana mwenzake.
Walitawanyika wenyewe.
Kweli.
Waniteta wao kwa wao, wewe ndio mbaya, wewe ndio ulisababisha, wewe ndio ulituita, wewe.
Yu wapi Fatma Sudani leo?
Ah, kabisa.
Paka hivyo lakini
Kabisa wallahi.
Angekuwa yuko Kenya, Mombasa hivi sasa, leo
Ah,
ingekuwa iko na sisi pamoja.
shughuli ya leo mngemkosa hapa.
manake yeye simama imara kwa lolote, kwa chochote yuko tayari.
Yuwalala ni mshizi. Amewata nyumbani tena, angalia yule ana uzito kuliko baadhi ya watu hapa.
Dakika 10 roho haimpi. Ah, kabisa kweli,
Watoto wengi
Yule amemwonyesha Kaimu imani.
kweli kabisa.
Isitoshe wajua yule hahusiani na Kaimu hata damu
Ah, kabisa.
kabisa.
Urongo kabisa.
wala mwalimu. Yule ni Msudani, mtoto wa Kisudani.
Ah.
Walikuja hapa kwa kupitia vita, wakaletwa hapa, kisha baadaye alipokaa hapa siku mbili tatu akauza nguo marikiti sokoni pale kama Somali. Kisha baadaye akapendwa na mtoto wa Kiarabu ndo akaozeshwa.
Eh. Kaozeshwa.
Kwao Sudani yule.
Kweli sio urongo.
Lakini alimpenda Kaimu kiasi kwamba akasema, mume wangu nakwambia, ikiwa Kaimu na wewe ni mbalimbali, basi mimi namtaka Kaimu na kwa wewe.
Mm. Mm.
Na mume alijump kusikia kauli ile.
Kweli ni kweli, alimwambia wazi.
Kisha akamchallenge mume wake akamwambia, unalipi la kumlipa Kaimu wewe?
Hana. Yeye mwenyewe mume atolewa mbali.
Unalipi wewe umaliza hospitali na waganga wewe?
Eh?
Kaimu ndo akakupoa.
Kabisa.
Leo tuishi raha mstarehe.
Ah, kabisa.
Uzito aliokuwa nao Kaimu yule mwanamke ni mzito, uzito mkubwa sana.
Ah, kabisa kabisa.
Alikuwa na vijitoto vapatana hivi vafangana, mashallah.
Mm.
Hivi anza hivi. Sasa yule ndo akukaa nyumbani akalea watoto.
Ni kweli, ni kweli.
Lakini amwatia mamake nani?
Mume.
Mumewe amwambie nisamehe.
Mm.
Nyumba yake mume wangu nisamehe.
Mm.
Baina ya Kaimu na mpaka pale Kaimu atakapokuwa hana kazi pangani, mimi utaniona.
Ni kweli, ndio itakuwa niko hapa kweli.
Ni hivi ni hivi utaniona. Ni hivi ni anatoa maneno ya ajabu yule.
Na hatua maneno hata, lakini pia hakushika kabisa, hakushika.
Tena wengine wanamtia maneno familia mwalimu tu, jamaa zake mwalimu.
Mm. Ni kweli.
Mpaka yule mtu hakika akashangaa, mimi sihusiani na mwalimu.
Mm.
Mbona nampenda mwalimu na Kaimu?
Na watu wantia maneno, anaambia, alikuwa akiniambia.
Mbona anafaa naye? Mbona hivi mbona vile? Lakini hawa ambao jamaa zake mwalimu ndio maadui wakubwa wa mwalimu.
Mm. Ni kweli kweli
Na hii ndio ithibitika. Mwalimu amalizwa na watu wake wenyewe.
Jibu lake mkononi mwako ya siku yao.
kweli, si urongo. Mm.
Amalizwa na watu wake wenyewe.
Mm.
Lakini inshallah kwa uwezo wa Mungu na swala za Mtume
Mm.
Amen.
hajamalizika bwana.
Ah, kabisa kabisa.
Kama amalizika ingekuwa ni hamko hapa sasa hivi.
Ni mtondoo ufimaji huo,
Kabisa ni kweli.
Na tukilinganisha mganga yote hivi sasa tukaa hapa tuzungumza, hakuna mganga aliyekana na waganga hivi.
ni mtondoo ufimaji huo. Mm. Ah, hakuna, hakuna tamtu,
Hakuna.
Hivi sasa hakuna mganga ambaye ana timu kama hivi.
hakuna, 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 hakuna.
Wa wapi? Hakuna.
Hakuna watu atafuta mganga, atafuta watu door to door.
Hawapo. Watamani, watamani.
Mm.
Ulisikia lini wewe?
Hakuna.
Door to door yuatafuta kazi.
Watafuta kazi kweli, kweli.
Mpaka yuaje sema urongo na nyumba yako, mganga akuja kuwa mkuu, ajifanya anaanguka nzimia, ati hapo kuna jini ataka kutolewa.
Ni kweli kweli, si ndio hapo
Lete pesa nikufanyie kazi. Sasa waitafuta kazi kwa lazima. Sio mgonjwa ni mtu mwenyewe amuone jini aje akufuate kwako akwambie nina jini ndani ya nyumba yangu.
kabisa. Ah,
Wenda mtafutia nini kumpelekea jini mtu ndani ya nyumba yake? Na watu wafanya hivi. Wengine wakoniwa ya kupita mamilioni ya pesa.
kweli.
Mmoja alikuja hapa juzi akatukana mganga vibaya sana. Baada ya kutibiwa kwetu hapa kwa upata 21,000, kule kwa mganga anatoa karibu milioni 4.
Na
Milioni 4 ampige hesabu kwenye karatasi mwenyewe andika kila tumwacho. Kila pelekacho.
ni wengi wengi sana wanakuja namna hiyo.
Milioni 4. Imbidi atoke akamtukana yule mganga.
Mm.
Unila milioni 4 hakuna hata kilichokuwa mwanangu hata kuinuka hakuinuka.
Ah.
Ninakwenda kule kwa Kaimu Idarusi MZIMLE, mtoto wangu antibiwa wasichana, yule yule alitibiwa ushindwa, yuwafanya
Sasa hapo ndo
Mm.
kazi anainuka ni mzima yenda kazini. Mimi nitailipa nini panga ile?
Si ndio hapo sasa.
Wewe milioni 4 kule 21,000.
hakuna.
Antoka utingo wake kwa mtukana yule mganga. Yule mganga asema, oh, mnatumiwa watu kuja kunitukana.
Sasa unaona?
Ah.
Sasa naikachuki kwa panga na mwalimu na hapa ati
Ah.
Sasa wale watu ndo wanakwenda kukongea.
wamemtuma mtu aje anitukane.
Na
Wanajikongea.
Tumtuma mtu sisi kumtukana mtu?
hata siku moja
Hakwenda mwenyewe.
Ni mwenyewe utungu wake anaona haki ndhirika.
kweli.
Sasa hapa kuna vita. Vita hivi vyataka kitu kimoja.
Mm.
Vyataka imani zenu nyinyi waganga.
Mm.
Sisi hatuwaiti nyinyi waganga kwa nia tukitumia neno hilo hapa panga hii ati nyinyi wachawi au nyinyi watu washirikina.
Ah. Ah.
Uganga hapa panga hii hakuna neno hilo, kwa sababu ukitaka kujua kama hakuna, tazama vitendo vyetu.
Hakuna kweli
Hakuna ndronga hapa, hakuna ushetani, hakuna uibilisi.
kabisa, hakuna.
Hapa tuishi kama ndugu wenyewe, ni majamii, yani twafurahi tukiwa hapa tuko jamii moja.
Mm. Kweli
Undugu, urafiki na ile nafsi yako ikitamani nyumbani, ikipata maudhiko, ikitamani kwenda kujitupa baharini,
umoja. Ah, kabisa waja sasa
Waja hapa.
waja hapa ndio jitupe hapa.
hapa utulie. Ni kweli.
Roho yako.
Ndio wengi wanaishika panga hivyo, maana zile
Haki ya Mungu.
Ah, zichoka kweli.
nafsi zinchoka. Hawa kama tusingewashika sisi tukawadhibiti hapa, wangekuwa ni hawa ambao wajitupa ndani ya maji baharini.
Mm.
Ni hawa wajitupa juu ya majumba wakajiua.
Kweli ni kweli, si urongo.
Ni hawa wajitia visu ndani ya majumba. Ni hawa shika ukoo kamuua mtu na akafungwa maisha.
Ah. Mm, si urongo.
Lakini walipokuja hapa walitaka ile amani kuwa na mimi nisiue wala sijiue, nende pale nikatulie, nafsi yangu itulie, taratibu nitarudi nyumbani kwangu.
Mm. Ni kweli, ni kweli,
Na wengi tu wafanya hivi. Wangapi miongoni mwa watu na mpaka leo wakisikia dhiki zao.
wengi sana. Ah, kabisa.
Leo yote utakuja kashifu panga hii useme haikufanya kazi. Sisi tunaposema panga hapa hatusemi zimwi wala hatusemi makaburi.
Urongo. Ah, kabisa. Ni kweli.
Tunasema headquarter, sehemu ambayo ni palace. Tukakaa wenyewe tukasikia raha zetu.
Mm.
Aingiaye pia ajua hii si panga. Panga gani namna hii? Kuta zuri na rangi nyumba sasa mtu maana waka tofauti. Ukiambiwa enda pangani na waganga wengine wateremshwa kwenye mijinyika huko, wapelekwa kwenye jumba la udongo huko la mikuti, wapelekwa baharini kwenye majabali, yani wapelekwa mahali pachafu pachafu.
Ah, si urongo kweli. Mm.
Wewe mwenyewe unajua mimi ndamalizwa leo.
Si urongo kweli.
Ndauawa, ndauawa. Leo mwambie mume wako twende Pangani, yuashtuka jua kule kwenye kuuawa watu.
Mm, kweli si urongo.
Haamini. Lakini siku akikuletea yeye mwenyewe akifika hapa akipaona, yeye mwenyewe apate imani.
Kweli. Mm, kweli.
Labda yamsaliti tu nafsi yake yenyewe anchuki zake.
Mm, kabisa.
Lakini hapa lazima tutukiwe na ume zenu. Kweli.
Mhm.
Au.
Lazima tutukiwe.
Ah, lakini sasa hii na tukiwa ngangari
Kaimu sahihi.
Wajaribu waone.
wawapenda.
Wingi katika uadui, sikiza
Tukiwa ah,
Hawatukii.
niwaambie, wingi katika uadui uliingia sasa, Kaimu kutukiwa na panga hii.
mm,
Si jengine bwana. Ni kweli.
ni waume.
Wanaume.
Mapenzi yametoka kwa waume kuja kwa Kaimu.
Waume, waume.
Ah,
Manake mume amefikia mahali alipokufanya, alipokufikisha, Kaimu akutuliza.
Kweli.
Ilikuwa inajitupa yeye baharini, Kaimu akakutuliza mpaka nafsi yako ikasema sende kujitupa.
mm, mm,
Sasa naendelea kulea wanangu.
mm, kweli.
Kweli, si urongo, kweli.
Wengine walikuwa wangekuwa washaitwa marehemu hapa miongoni mwenu.
Ni kweli, kweli si
Ah,
Marhumu ingekuwa si jambo geni kwenu.
urongo. Mm,
twashukuru alhamdulillah.
Wengine hapa ingekuwa washaitwa viwete.
kweli.
Mjitupa juu ya jabali mpaka chini, kiguu kimvundika ukufa, si kiwete?
Mm, mm,
Eh? Hii panga ni raha za watu bwana.
Mimi ningelikuwa mume wangu hana haja na mimi tena, niko kitandani.
Hii ni istiraha. Hii ni furaha. Tumeona baadhi ya waume ambao wanatambua wema wa panga hii,
Kama si Kaimu. Kwa hivi.
mm.
hata mke kuja yuamleta mkewe mwenyewe.
Mkewe kweli.
Jana tumemwona mume wa Baby Love usiku, amwambia mke wake usiende peke yako ni usiku, twende nikupeleke.
Eh, mm.
Anamleta mume mkewe mpaka hapa, mpaka anamuuliza nani, anridhika kwa kumfungwa fuli ndo ankwenda.
Ah, ah, ah.
Na yuwajua mkewe waja kulala kukesha kwa kazi za chomozi za usiku, na hakumkataza wala
Mm. Za Pangani kweli,
Ndio
hakumwambia basi
kweli.
twakujua.
wewe siko radhi na wewe.
Mm,
Amwambia nenda mpaka siku ile utambua usende. Mimi niko radhi, nitaka utibike mke wangu, ya matatizo ulionao yatuondoke.
mm.
Napata imani pale mahali mimi pia ninapitia.
Ah, kabisa kweli.
Tuwaona mengine, mume wa Asma andamana na mkewe Pangani, mume wa Sabrina ingekuwa leo yuko hapa
Mm. Kweli. Sabrina eh?
Waje mpaka hapa.
ungemwona. Mume wa Farida Shashi Swale Baisha ndiye anayesafisha panga siku hizi.
Kabisa kweli. Iwaja pia.
Ule upanga wetu yeye anajitolea dhamana sana, umri wangu wote mimi nitailinda hii, kuisafisha na kuitengeneza.
Ah, na
Na atoki hapa mwamwona gula.
Mungu
saba
Na
amweke ape afya
inshallah.
baadhi ya waume wenu wengine
Mungu amzidishie
na umri.
ambao mimi
amtie
Amin
nataja.
imani.
inshallah.
Amina,
Mume wa huyu Salma
Mungu wote
amina.
anabeba mpaka viti na majamvi
amzidishie inshallah, inshallah.
Kweli sivyo waume zetu pia
katika ngoma ya Kilifi
Tena imani.
kwambia mtu nenda nenda, sasa kuhimiza mwenyewe nenda.
mashallah. Na wengine mume wa huyu Dadawia tumuona mashallah antunga mkono.
Eh, kama wataki sasa hii akuhimiza mwenyewe, ha nenda basi nenda.
Na yani, na wale wachache ambao mezao hawataki wapinga ni wadhalilifu wa nafsi zao.
Mhm. Mm. Mm. Sahihi, ni kweli, ni kweli,
Mimi nitawaita hivi ni maadui wa wake zao.
Bana mambo
Sikiza,
urongo.
wayafanya nafikiri.
nyamaza.
Eh,
Kiwa hawana mambo wayafanya, si hata mambo kuyafanya. Kiwa hawana mambo wayafanya ni maadui wake zao.
ni kweli.
Lakini siku ile sasa yuatukatalia mke wake kwa sababu amuona yuko sawa, yuatunyima, na sisi tutakuja mregesha wakati sasa amuona hayuko sawa, yuatuletea.
Mm. Amona haiko sawa, si ndio hapo sasa.
Siku ile sasa nshikika na tushajua sasa twamlipa na sisi.
Mm. Mm.
Si ankataza yeye alipokuwa mke ana afya amkataza kuja hapa. Sasa nkwa gogo yuaoza kwenye kitanda ndio watuletea sisi tena alale.
Mm. Aoza. Mm. Mm.
Tutamkataza, tutamwambia sasa mbebe mume mkeo.
Hiyo ndio itakuwa sawa,
Mm.
Dawa
itakuwa adabu, adabu
Ah,
yako, adhabu
kwa
kwa
yako hiyo.
nyingine.
dawa. Mm.
Sawa sawa.
Mhm.
Ha?
Hawezi
Ah, lakini hataweza.
Ah, sisi tunashukuru
hawezi,
Ah, muwezi.
hawezi,
amani hawezi
Nyinyi roho zenu hamuwezi.
Pia twahukumu hivi,
hawezi. Mm.
Kweli hamuwezi.
kama ingekuwa ile mume yakukataza na pia wakatalika, yani yako ambaye usende na wewe huji,
Ah, mm. Uji
hapo sasa.
hapo ndio
ni
Hapo
tutakuhukumu vibaya.
kweli.
chacha.
Mm.
Lakini maadamu kuna wengine waume ambao usende, asimama na mume ambaye utaniona nitakwenda.
Lakini wenda. Mm.
Nitakwenda.
Mm.
Nitakuonyesha.
Si ndio hapo,
Sijali chochote, mimi bora nipate uzima wangu, afya yangu.
si ndio hapo kabisa.
Nilee wanangu, wewe ni nani?
Mm.
Wewe utakwenda oa kesho.
Kabisa kweli,
Ah, kweli.
Ukiwa ninaoza kitandani naoa.
ni kweli.
Hiyo point, hiyo sawa sawa.
Waniombea nife mapema nishaoza.
Mm.
Nitakufa lini kwa nini nakuzuia kupata nyumba ya pili?
Hiyo sawa sawa.
Ni kweli.
Hiyo ni point hiyo.
Au sio?
Ah, si urongo.
Kuna wanawake ambao wajibu waweke zao. Fatma huyu wa Sarigoya jana amemjibu mumewe vibaya sana.
Mm.
Maana mume wake alikuwa anamwambia sitaki tena kwanza leo usikie wenda usiku Pangani. Ulala Pangani. Akamwambia si peke yangu tutele karibu watu 20. Na sote tutafanywa chomo zio moja mwezi mzima sote tutalala Pangani.
Mm. Mm.
Si aje leo.
Mbona mwisho mwisho tena naenda mwisho mwisho nikataza? Ah, mimi sitaki tena unzidi. Akamwambia sikiza nikwambie. Pangani nitakwenda, ukitaka nitakwenda, utaki nitakwenda.
Mm.
Unaloweza fanya.
Mm.
Akamwambia nitakwenda kusema kwa shangazi yako.
Mm.
Amwambia kaseme. Huyo hapa akampiga buibui hapo.
No.
Anakuja Pangani jana, alala hapa mfanywa kazi na wenzake.
No.
Mara mwisho anampa mwenye tuktuk 1000, akasahau, akatoka akamwatia
Akaona shilingi 100.
Tension, si ndio? Si mwanamume kukalia kwenye koo namna hii.
akamwatia.
Ah, urongo niko kitandani na mwanamke mwingine huko, mimi niko kitandani. Yeye hata kaa na mimi.
Inshallah.
Marongo tu.
Na kusema la kweli, bata aseme kwa shangazi na akaseme kwa babu na babu na babu yake.
Na kwa mama.
Mm.
Mwanamke ajijua nafsi yake.
Ah, kabisa
Huyu
Na kweli.
kabisa.
Fatma alipokuja hapa jamani, yuajijua alivyokuwa.
Mm. Ni kweli.
Na ajua sijawa.
Mwenyewe asema.
Bado nishatengezwa niko sawa, lakini sijawa mpaka nifikie pale nilipozaliwa.
Mm. Ni kweli.
Kazi ngumu, wafikiri kazi ya siku moja.
Ah.
Si lazima kazane. Ndipo pale Kaimu akasema uganga gani utendwa siku moja?
Mm. Mm.
Hakuna.
Hakuna,
Utibiwe siku moja au ushapewa madawa na mganga ya mkwisha
Urongo.
haiwezekani, kwani
ushapoa.
Ndio
chumvi
Si watezwa wewe.
wasema siku moja tu uganga atibiwa,
eh?
Ndio maana hapa
Ndio hapo.
uganga wa siku ngapi?
sisi tuatibu kwa kuendelea kwa masiku.
Varongo.
Mm.
Kwa sababu ukishatibiwa ile chomozi kuna clinic, yani dawa za kuendelea mpaka mwili uregeshwe mahali pake, roho mahali pake, usafishwe mwili, uvutwe bahati zako zoharibika, ufanywe hivi.
Mm. Ni kweli. Mm.
Mambo yote hapa tutafanya kwa visomo,
Kweli,
Hawayajui.
tutafanya kwa dawa za suna za Mtume,
si kama Sabrina alivyoketi mwezi mzima hapa
Mimi silikaa hapa mwezi
tutafanya.
eh, mwezi mzima Sabrina aliketi hapa
mzima hapa. Mwezi mzima nitakuwa
Kuna
mpaka sasa alikuwa
nini?
system ya
Lakini mkeo akiwa nguu utatuletea.
hivi, umeona? Ni kweli.
Kaeni naye nyinyi.
Mm.
Lakini akishakuwa sasa ni lulu na almasi, wajua sana kwa wewe mume sasa.
Wakusema tena, unafanya nini Pangani?
Eh,
Unafanya nini? Siku zote hizo. Wewe utajiju siku ukinijibu hivi.
eh.
Pesa, wanijua.
Ah, si hatukubali. Mtu hata tuambie nini, hata tuambie watu wangapi na wangapi, lakini hata siku moja watu wakoma wao.
Asi hatukubali. Ah, we. Hata koma wao.
Mm.
Tuambiwa tukiambiwa.
Si ushaona? Utailipa nini panga hii?
Hakuna mtakachokilipa
Hakuna, hakuna,
Haya, mtu akitaka kujua panga hii,
chochote.
hakuna
Hakuna.
si lazima mjue Kaimu, awaangalie nyinyi sura zenu mlioko hapa.
kabisa.
Hakuna.
Mm.
Nyinyi ndo Kaimu,
Kabisa
Watuulize sisi.
nyinyi ndo panga, na nyinyi ndo kila kitu.
kweli kabisa.
Shauri yako kisaliti, msaliti nafsi yako.
Ole wako.
Ah, si tuko pamoja mpaka kufa kwetu.
Ukitii, ukikubali uendelee na panga, uendelea hapa.
Ole wako.
Tunaposema panga tunasema headquarter yetu tunapokutana.
Mm.
Basi wewe utafaulu.
Kweli.
Utafaulu kwa njia mbili. Utafaulu nafsi yako na afya yako.
Mm.
Utafaulu pale Kaimu akiganyiza hazina yake sasa.
Ni kweli,
Hapo sasa
Akisema natoa mafungu yangu kwa watu wangu.
mm. Hata kama
kakipembele
Wala hapa hatubagui, si hatubagui.
hakuna hazina pia wewe uzima tu.
Hatubagui meupe.
Ah, ustadi, hata kama hatupi hizo
taka uzima. Sikilizeni,
Hebu sikizeni.
hazina, tunataka ule uzima tu.
Ngojeni aseme.
Hatubagui meupe wala meusi, mrefu wala mfupi, kabila wala si kabila ya mwalimu.
Mm. Kweli kweli,
Hatubagui mwenye nacho na sokwa nacho.
asokwa nazo.
Wote hapa panga hii imethibitisha umoja na undugu na huruma na mapenzi.
Mm.
okay.
Mm.
Kitu ninachosema mimi,
Mm.
hatujalishwi na uadui kuzidi.
Kabisa, hiyo tuko imara.
Kwa sababu kama Mungu anaumba na ana maadui tele,
Mm. Kweli kabisa,
yuko mwema wa watu kuliko Mungu,
hakuna
Hakuna.
yuko mzuri wa watu kuliko Mungu,
Hakuna.
hakuna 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 tele.
eh? Yuko muhisani kuliko Mungu, na maadui kila pembe, kila kona, mpaka mitume walia kwa kuona hilo.
Kweli kweli.
Atakuja kuwa Kaimu ambaye hajaumba, yuatumia karama tu kuombea watu mazuri na kutibu na udaktari, udokta kutibu watu elimu yake.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa hivyo akiwa atakashifiwa Kaimu, haijawa ni hoja, haijawa ni aibu, aibu haijawa.
Ah, kabisa haijakuwa
Kama Mungu mwenyewe atukanwa, Mungu mwenyewe akashifiwa, Mungu mwenyewe adhibishwa.
kweli kweli.
Wamfikie paka baadhi yao wamemwambia hata hatukutaki kwa maneno, hata maneno kwa vitendo, twatengeza ng'ombe tuliabudu kukuepuka wewe.
Mm, kweli surongo kweli.
Si hamuoni kama kuna watu waabudu ng'ombe?
Mm.
Eh? Tunafuata mti tuutengezea mapindo, ndio atakuwa mahali petu kwa kuabudu.
Mkuabudu.
Mti ule ndio Mungu wetu. Watu duniani waabudu miti, wengine wasanamu, mambo kama.
Mm. Mm. Hakuna,
Sisi hatujali, twajua hii kazi ina mitihani yake. Na hii kazi ni ngumu, hii ni jihad.
lazima sana sana.
Ina mitihani yake, utapitwa na mitihani kila sampuli, hutoamini.
Mm. Kabisa.
Weke mwalimu.
Hutoamini.
Eh, kwanza kuze ndio pitia mitihani mikubwa sana hata kuja kufikia hapa.
Nini panga hii? Waulizeni watu hao waliokuwa panga kubwa.
Eh, he. Kuze kuze
Tulikuwa kule panga kubwa
Na tumevuka.
mitihani mikubwa na
na tulivuka, ni
Na leo tumeweza
tuvuka
kweli.
kutukua watu hao.
kabisa kabisa.
Na leo tumeweza kutibu watu.
Ndo hata leo tungonda kuchukua vitu leo.
Mm, kabisa.
Sina ukiwa ustadi watu wakuza.
Kwa sikiza nikwambie,
He.
kwa hesabu ya Kaimu tumeweza kutibu watu wasiopungua zaidi ya milioni sasa.
Mm. Kweli kweli.
Mashallah
Zaidi ya milioni
Mm,
kutoka
tumeweza kutumikia.
zaidi zaidi zaidi.
tutoke Kuze tuje.
Wewe utaniambia nini?
Tunatoka mbali sana.
Na hakuna kisichokuwa
Mbali.
Tunatoka mbali.
na ila yake, yani aibu yake, kasoro yake, lazima kasoro.
Mm. Lazima.
Lao Kaimu angefanya panga hii siwe na kasoro, basi ingekuwa ikamilisha ipanga ni Mungu.
Mm. Mm, kabisa kweli
Sawa? Maana Mtume anasema alkamalu lillah, ukamilifu ni Mungu pekee.
kabisa
Kama mitume pia wamfanya wakosa makosa yao.
kweli
Na nyinyi majumbani mnaosema huko mnaokashifu panga hii na nini, yenu ya tele makubwa zaidi.
kweli kabisa.
Mwayafanya usiku na mchana, mwayafanya usiku wa giza.
Ni kweli kwa kweli, si urongo.
Kwenda bure kule waliwa.
Mm.
Wamjua yeye tu akuja MZIMLE atoa shilingi 3,000 aliwa.
Ah, mm.
Wewe unamla 100,000 nzima wewe. Mbona usemi lako? Na wengine nao wakisemewa maskini ya Mungu ni wale watoto wa bata wafuata hivi.
Mm.
Bata na mama na mwana.
Bata.
Unafuata nyuma yumo kweli
Asema lisemwalo naye yumo alifuata. Utakuja juta yule aliyekwambia utakuja muona yeye yuko hapa wewe haupo.
hapa kweli.
Utakuja kuta yake yankuwa yako inaharibika.
So akaharibika.
Kile kisa cha yule bwana juzi alikuja kutueleza.
Kisa
Mm.
Asalala nikimpata na mpaga mangumi nde. Namwambia kwa nini unapiga mangumi mwenzako? Aliniambia mimi ati amfanya hapa mambo yake hayakuwa.
Mm.
Mimi siendelee.
Ili ataka yeye asije yeye.
Ye kumbe anaendelea, siku ya pili anakuja endelea.
Ili asije.
Ah.
Kumbe alikuwa amtoa yule mwenzake atoke hapa, yeye afanye yake yawe, yule asiwe.
Mm.
Sasa yake yule ankuwa yuko manager wa nini wa hoteli kule Mambrui.
Mm. Ah.
Sasa huyu mwenzake wazorota mpaka alipojuana kwa
Makosa. Makosa.
Ah.
kumbe unitoa mimi pangani, kumbe ni hekima yako yankuwa yangu iharibu.
Makosa.
Nitampaga mangumi barabarani nikimpata.
Ah.
Kaambia usimpige mangumi. Ushajuta, ushazunguka kwa waganga walikozunguka.
Kabisa.
Sisi hapa hatukatai mtu.
Hatufukuzi mtu kabisa.
Hatukatai mtu, awe awaye tutampokea, awe mzuri awe mbaya,
Mm. Mm. Mbaya kabisa.
Keti wazi.
awe wetu awe si wetu, awe adui yetu awe kipenzi wetu, tutampokea.
Siwe kabisa.
Kwa sababu hapa Kaimu ameapa kutumikia Mungu peke yake.
Kabisa kweli.
Ni kweli.
Mungu peke yake atamtibu kila ambaye ni mwenye mhitaji, atamhudumia, amweke sawa kila ambaye mwenye kutakuwa sawa.
Ni kweli. Ni kweli.
Na alijidhulumu nafsi yake mwenyewe, basi majaliwa yake huwa si shauri yake.
Shauri yake kabisa.
Yule huwa shajaliwa na Mungu apotoke.
Majaliwa yake. Ni kweli.
Sawa. Hao wasemayo kuhusu panga hii ni hii ni vile ni vile, yao yawezekana, yao
Makubwa.
Haiwezekani.
yawezekana.
Makubwa.
Haiwezekani.
Eh?
Makubwa.
Haiwezekani.
Tuseme ni mbele na nyuma.
Mm.
Hakuwezi kuwa hapa, hakuwezi kuwa kamili, lazima kuwe kasoro.
Lazima.
Hizi ni katika kanuni. Lakini mimi nawashukuru, mimi kwa niaba ya Kaimu kama Safari Marwa,
Mitihani ino. Hii mitihani.
Mitihani.
Mm.
nawashukuru nyinyi ambao mwasimama na panga hii kufa kupona.
Mm.
Kufa kupona.
Mm.
Inshallah ikisema vizuri, ikisema vibaya wasema mimi mpango
Ah, kabisa
Hapa.
sipa watu.
pangu aspa watu.
Inshallah ukiwa nacho ukiwa huna wasema naenda. Sio kwa watu fulani aleta cha shilingi 80,000 mimi sina
Mm.
Na mimi sina,
Misendi.
sendi tena.
Ni kweli, nenda.
nenda hivyo hivyo.
Nitakwenda.
Nenda.
Inshallah ninaitwa na Kaimu, sikuitwa nitakwenda.
Na Mungu atakuja kupa. Kweli.
Kuna wengine wana hamu ya kumwona Kaimu, basi kama hakuitwa anaitwa fulani, kama mfano ni Sabrina, basi huwa yeye kule nde watashika nafsi
Mwingine hakuitwa. Eh.
Nung'unika.
yake. Kama nitakuja tena mimi.
Mm.
Kila siku Sabrina, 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 mimi siitwi.
Ni kweli.
Kila siku mama Kaina, mama Kaina. Kila siku ah, bwana.
Ni kweli.
Ole wako.
Makosa.
Basi kuna wengine wanasema angawa Kaimu haniiti nitakwenda kila siku.
Makosa. Mm.
Siku moja nyota itaniitikia nitaitwa. Sawa? Mimi kwa niaba ya Kaimu nawashukuru nyote nyinyi sura
Kweli. Mm.
Sawa.
zenu zilizoko hapa, mliowahisani wa panga hii karne na karne.
Mm.
Yani si nyinyi mmeanza kutumikia hii, yatokana na wazazi wenu.
Mm. Ah, kabisa kweli.
Kweli.
Ni wazee wenu walianza.
Ni kweli.
Nyinyi mumeunga dori.
Walishikana sana mpaka
Mm.
Nyinyi si wageni na panga hii.
Ah, si wageni.
Sawa, mumeunga dori.
Kweli.
Kwa hivyo na nyinyi tuwashukuru kwa sababu mplay part yenu kama inavyotakikana.
Kweli.
Mtumia wajibu wenu kama ilivyo.
Kweli.
Mimi nitasema nini? Nitasema lile lile Kaimu asemalo, mna lipi la kuilipa panga hii?
Ni kweli.
Hatuna.
Hatuna.
Mwambie Kaimu mpe salamu.
Hatuna.
Hatuna, sisi tuko na yeye mpaka mwisho.
Tuko na yeye.
Hatuna kabisa
Inshallah
Tumeamua inshallah.
na asemaye aseme mtana usiku alale, kwa
Usiku akalala.
Kilala
sababu kuna nini?
kabisa.
ajifunike na mablanketi.
Mvua sasa yanyesha.
Sasa baridi nzuri.
Kuna mvua na kipepo kizuri cha kulala.
Na vikuba tutampa na joha alale.
Na aseme.
Asana fukizia.
Lakini tukifanyia ubaya watu watano, watano tuwafanyia uzuri.
Uzuri kweli.
Si kama yeye afanyia 10 wote ubaya.
Ubaya si ndio hapo sasa.
Sawa eh? Hilo ndio watu watakawajua.
Kweli. Eh.
Na nawashukuru zaidi si nyinyi pekee mlioko hapa. Nawashukuru na wasio hapa ambao wako pamoja na sisi.
Mm. So wako na sisi kweli.
Amin inshallah.
Hawatuwati huo, hawamwati Kaimu, hawamwati mwalimu, hawayati panga.
Mm.
Hii panga imepata fadhila kubwa kutokana na
Kweli. Ah,
Sana.
nafsi zenu.
sana sana sana.
Kubwa leo tunajifakirisha sisi.
Kabisa.
Hakuna panga yatukiwa ipanga kwa dhulma tupu za wazazi wake.
Tuna ufalme mkubwa sisi. Mm.
Mtu aitukia panga ati kwa sababu mke wangu aenda kule simpati nyumbani. Kwani wewe mkeo ankwenda na raha kule, wewe ankwenda kufurahi?
Mm. Kabisa.
Tuenda
Hakuna kustarehe sio?
Ankwenda kustarehe? Hapa kuna mahali watu waiko starehe.
Mm, hakuna, hakuna.
Hapa kuna tiba na kuongea na Mungu na kutulizana nafsi na
Mm.
tupata na mawaidha mazuri kama
kuendelea kliniki ya dawa. Watu
Kweli.
haya.
wapata madawa hapa ya nafsi, ya roho, ya mwili, ya nini.
Mm.
Wewe mkashifu yeye mwenyewe kama mpabasi asingekuja mkeo.
Angekuja, angekuja.
Eh? Wewe nafsi yako tu chafu wewe mwanamume.
Angekuja. Ni kweli.
Na wengine nao na watoto wao, mwanangu asende pale.
Mm.
Mzazi mmoja juzi amwambia mkewe, sitaki wanangu ende pale.
Na. Mm.
Aya, tukamjibu yule mzazi aliposema hivyo, inshallah naye Mungu amjalie kusitokee sababu ya kuja hapa.
Mm. Mm.
Mungu amjalie kusitokee sababu ya kuja hapa.
Mm.
Haya, juzi tunapigiwa simu, ati ile baba nkosa haya, yeye ndo apiga simu. Ati mke wangu anipa hii namba, ananiambia nije ninafutwa kazi kwa ghafla.
Ah.
Sasa nataka niombe Mungu, ananiambia nije yeye ni hivi ni hivi, hata ataja wema mke wake hapa
Kitabu hicho.
Ah.
ili sisi tuwe na imani na yeye. Wewe ulimkataza mwanayo.
Eh. Mm.
Bwana wewe akakuja wewe sasa hujapigwa na mtihani ukupata eh?
Si ndio hapo sasa. Si ndio hapo.
Ulikuwa ukimwona mkeo ni mpumbavu na mjinga, hana nafasi eh?
Mm.
Kweli.
Hana cheo eh?
Mm.
Yuenda akizorota kule akijidhalilisha.
Ah. Si ndio hapo.
Sasa mbona nataka kuja wewe na vishindo na kumsifu mke wako kwa ati huyo mke wangu mimi ni mtu ambaye wawasaidia nyinyi sana.
Mhm.
Akitusaidia sisi sana ya kuhusu nini wewe?
Wema wake tutamlipa yeye, si wewe.
Kabisa, si ndio hapo.
Usijinasibishe na wema mke wako bwana.
Kabisa.
Tutamlipa yeye siku Mungu akitaka tumlipe yeye. Tukimuonyesha kwa wewe wetu atakuwa.
Kweli kabisa.
Lakini si wewe. Sisi twamuunga tungae bwana.
Kweli
Hatukatae potelea mbali.
Na si hatumtaki mara elfu.
kabisa, hatuna kazi naye.
Na panga si hii, panga zitele.
Tena.
Tele kabisa, kweli.
Toa kwa mguu wako nenda utakako, atukuzuie tukuchipingu. Inshallah nenda utakako. Tena tukwambia kabuli ukienda upate mazuri yao ambayo hapo hujakosa.
Yakosa.
Ndio afya hapo kuipata mpata ugonjwa basi kule ukapoe.
Alhamdulillah, tashukuru.
Shaona? Utailipa nini wewe panga hii? Hisani gani utaitoa?
Hakuna, hatuna, hatuna, hatuna hata siku moja,
Hatuna sisi, hatuna. Mpe Kaimu salamu sisi hatuna.
Huna. Baada ya Mungu na mtume wake, Kaimu Allah Allah.
hatuna.
Kaimu ndo tumweke mbele.
Kabisa kabisa.
Amefanyia wema watu, wema ambao
Sana
Ndio sana.
wa kipekee.
sana sana, twamshukuru tuwalia.
Wa kipekee. Leo mama Hussein akizungumza yualia. Asema nitamlipa nini Kaimu mimi au nifanyie nini?
Hakika wallahi.
Kweli
Inshallah ije hata talaka, ije eda pia niko tayari. Kwa sababu mimi nitamlipa nini Kaimu?
ajua mwenyewe alikotoka,
Alikuwa wapi mama Hussein?
Aniokolea mwanangu.
ajua mwenyewe na yeye mwenyewe binafsi alikuwa atakutolewa roho, alikuwa yuwafa.
Na ye mwenyewe alipokuwa Kilifi, Kaimu akaja kule Kilifi kamtoa hivi.
Hata hivi juzi juzi kama unaambia sende tena.
Jamani, twendeni mbele na nyuma.
Sasa mtu atakafikirie bwana.
Mtu atakakisema aseme alionayo, si ya mwingine.
Kweli kabisa,
Usiseme ulioyasikia,
Kabisa.
kweli
wala usiseme ambapo kwa fitina, kwa fulani hata nitamii fitina.
Sema yale yako.
kweli,
Yale yako mwenyewe.
Wewe si mtoto mdogo wala
si mtoto mdogo
Wewe ni mtu na akili yako.
si hukuzaliwa bila akili. Kwa ati
kabisa,
Usipelekwe.
huna akili wewe mwandazimu utasikiza ya watu.
kweli kabisa.
Leo una
Kabisa, umwambie huyu ingie
Utapelekwa wewe.
haki ya kutimiza
shimoni na
Hawezi
yako mwenyewe.
akaingia.
kupeleka.
Hakuna kupelekwa, sote watu wazima, hakuna kupelekwa mtu. Utoa maneno, ukatoa maneno, ukajaza, kusema naambiwa na fulani nitia maneno, ukajijaza tena haya.
Huwa hujataka mwenye hujapenda ya kufurahisha.
Unayataka wewe mwenyewe sasa. Kwa hivyo sawa.
Mungu atatupa kila la kheri inshallah.
Tushikane bega kwa bega, kama vile kuna msemo manake watu wasema
Inshallah, amin ya Rabbi.
Siku hizi hata si
Atuondoshe maovu, atuondoshe mabaya, na kila mwenye chuki shauri yake na Mungu wake, si hatuna ubaya na mtu.
tutawaona manake waje tukiingia tuingia pamoja ile shughulini vile dhikirini. Kuna mtu anishakia asema yeye tutawaona hao watu wao wenu, mkiingia mwaingia kwa inadi, mwaingia maana tukiingia tuingia group ra, kumbe watu hawasikia utungu wallahi tena.
Lakini tuseme hivi, sikizeni niwaambie, haturudi nyuma kwa sababu aliyeumba wakataliwa, tukikataliwa sisi ni nani?
Lakini watakoma wao.
Kweli.
Sawa, turudini hapo. Pili, wajua nafsi yako ulipopapata hapo.
Aloumba.
Unayopata hapa wajijua nafsi yako.
Ajua.
Kwa hivyo ikiwa wapata raha ya roho, raha ya moyo, raha ya mwili, raha ya nafsi, ni wewe mwenyewe.
Kabisa, kweli ni wewe mwenyewe kweli,
Mwingine hata tone la nafsi yako halijui.
Yes.
halijui kabisa, ni kweli.
Wajijua nafsi yako. Kwa hivyo ukisema mimi ninamsikia fulani au kwa sababu ya fulani au ni basi wewe mtaka Kaimu akiwa na raha hapa ngani, kukiwa na misukosuko na mitihani
Ni kweli,
Msukosuko
utamkimbia.
utamkimbia kweli.
wamkimbia
Na tumpata watu kama hao. Kaimu akitingishika kidogo, yeye ndio siku ambazo
Huwahi.
Washakunini.
atakapangani wiki nzima haji. Sababu Pangani kuna aibu, sababu Pangani kuna kashfa, sababu Pangani kuna vita, sababu kuna... Wallahi wampatikana Kaimu watupa kwa majina watu. Akasema hawa nitengezeani nafsi zao, si wabaya, ni mvuke mbaya wapite.
Ni kweli.
Nitengezeani. Saa nyingine utakuja mtaketi Pangani mwafukizwa bure bila sababu. Hamjui kumbe mwatengezwa yale.
Matengeza.
Tengene kama huyu uliza, mimi nafanywa nini? Sijui nifanywalo. Ambaye ifukizwa. Ndio naambia wengine mwatibiwa hamjui nyinyi. Mtiba. Kaimu ajua wewe una mvuke wewe. Una mvuke, utatetaje na mganga mwenzio kama Sabrina useme sijui tena panga hii mimi natoka.
Ni kweli. Ni kweli makosa kweli.
Mtaniona kama nitakufa. Utasema mimi ni mvuke huo.
Ole wako.
Waambiwa panga hii na amri ya Kaimu peke yake. Kaimu akikwambia nto, yoyote hana amri ya kukwambia toka.
Kabisa. Kutoka kweli.
Hakuna.
Kaimu siku atakwambia toka.
Sasa lapo chacha
Usiombe.
Usikanyage hata guu lako pale chini, maana yake utafanya ambacho hujakiona.
Usiombe.
Kama Hassan.
Hujakiona utakiona.
Utakiona kweli. Sungura.
Inshallah Mungu asijalie kama katufanya hivyo. Inshallah
Amin.
Leo wanaume wazuri wazuri kama mume wa Sabrina antamani panga hii tamani ya mazuri.
Kabisa.
Zamani akimwambia mume mkewe, bana wewe mzidi panga. Siku hiyo akaja kaona mapanga hii, basi anamwambia Sabrina bana twende pamoja pangani. Akitoka Arabuni akija hivi hayuko, lakini akiweko mngemwona unyu unyu na Sabrina
Ameona faida yake. Kabisa, najua.
ndiani ng'ombe ni ng'ombe.
kama mkia. Saa nyingine hatani aibu uwanja, pengine mwanamume ni mmoja peke yake yeye, lakini maskini havutiki moyo.
Avundiki moyo kweli.
Kisha na moyo wa imani wa kutaka kuisaidia panga.
Sana sana.
Hii mara mwisho alipoondoka kwenda kule, asema mimi inshallah nitafanya kazi labda tamu yangu ya mwisho hii nikamalize. Lakini nikirudi najamlia Kaimu matatu.
Ya kazi tu.
Matatu ile mimi nitakuwa dereva. Atakako kwenda yeye na timu yake nitampeleka. Na matatu ile nitaita Kaimu, ya Kaimu si yangu. Nampa zawadi Kaimu.
Kweli.
Tiania.
Nitamlipa nini mimi Kaimu?
Lipa nini? Nenda mlipa basi katika ile pato langu la jasho langu namlia Kaimu kipando ambacho kitasaidia kazi za panga.
Hakuna. Mm.
Na umeona baadhi ya watu kwa wema wa panga hii wameweza kutoa vyao, watu waleta magari hapa yatumika bure.
Kweli kweli kabisa, alhamdulillah,
Tukiwa na ngoma tu wakodisha matatu kwa pesa zao,
Watu wajitolea, mashallah,
twashukuru.
waleta magari yao.
sawa.
Kweli
Kilifi tulipokuwa tulikuwa na tungu ya magari watu wajaa.
kweli
Mashallah, tunaambia
Kweli.
kabisa.
fulani walioingia mjini tunaingia.
Watu walishangaa timu gani? Lakini jamani, kila kwenye zuri kuna jito, kuna baya.
Ah, lazima. Ah, hasad
Hasadi lazima ikupate,
Mausudiwa nyinyi kwa mazuri yenu.
wasudiwa sana
lazima.
Sasa wewe usikaa chini ukafikiria haya ni hasadi tu.
kabisa. Hasadi
Hasadi hiyo,
Eh?
tena, hasadi
kweli.
Angalia, mtu anjua, sikiza, mtu anjua Safa Marwa ampenda sana Nadia.
kubwa kubwa. Mm, mm,
Wajua mfanya nini? Yeye pia ampenda Safa Marwa lakini hana nafasi na Safa Marwa.
mm,
Basi anaona amsaliti Nadia kwa mamake.
mm, kweli.
Anko anamwambia mamake Nadia, mchunge mtoto wako na maruhani.
Wewe
Ah, maneno haya, maneno maneno.
Wakati mtoto mwenye kasa shashika asema mimi, sikiza nikwambie mama, wata wewe kunini? Mimi akaja inshallah shetani mkubwa akasimama akaniambia upiti, anzuia ndia zende pangani kwa Safa Marwa, inshallah nitapita kwa chini ya miguu.
Mm, mm.
sawa sawa,
Wewe nini cha kusumbua unaki? Wewe ni mzima eh?
Ah,
pengine ana akili moja msho.
Eh? Wajua ile nafsi ya mtoto kupenda ili jambo nini wewe?
ajua mwenyewe.
Wajua kama nusura. Siku moja alikuja mzazi akatuambia sisi, akaja kumtoa mtoto wake hapa kwa vishindo.
Mm, mm,
Simtaki mtoto wangu akae hapa. Mnamleta kumtimu mbona ankaa? Tukamwambia tukua saini mahali, akasaini.
mm.
Alipotoka afanya mtoto akula sumu.
Ah,
Hakula sumu kwa sababu ati anatolewa pangani.
mm,
Alikula sumu, kumbe yule mtoto alikuwa alipokuja hapa akasema nataka kukaa hapa, alikuwa na tension za kimaisha. Sasa alikuwa kule nyumbani anazikimbia.
mm, mm,
Sasa alipokuta anakwenda kule, alipokaa hapa alitulia.
mm,
Sasa alipokuta anakwenda kule akazikuta zinrudi tena. Sasa aliamua mimi kule nishazuiwa kwenda.
mm, mm.
Sasa afadhali nijiue tu.
Basi mpumzike roho.
Ajiua
Alikuja sumu mtoto akafa.
Ah, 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 eh, eh, mm, ah,
Ikawa police case hapa tukaendeshwa mbio, lakini tulisalimika kwa ile saini ya mzazi. Alimtupa kwa mkono wake, sio? Sasa mzazi ndo akashtakiwa mpaka sasa amfungwa. Na yuko ndani amfungwa kifungo kikubwa na serikali.
mtoto gani?
Na yule waka mlango wa papa mtoto mwenyewe.
Si yule alikuwa hapa,
Wa kisichana.
mm,
si yule Kiarabu?
Waka mlango wa papa, yule wa Kiarabu asiye.
Zara.
Asiye. Huyo hiyo kisa ilitokea, lakini nyinyi Kaimu mambo mingi wawafita, unajua kwa nini?
mm,
Kaimu hapendi nyinyi msikie dhiki, ajua nyinyi mwampenda. Nyinyi mwajua Kaimu akiwa hana raha, akiwa mnyonge, nyinyi wenyewe tu wanyonge.
mm. Ni kweli kweli, sio lazima.
Panga ikiingia unyonge, wenyewe hamna raha. Sasa Kaimu hapendi msiwe na raha, yuwafita mambo mengi hapa, mambo mengi yatendeka hapa.
Mm, kweli nafika.
Lakini Kaimu yuwafita kitu. Sasa zamani akiambiwa mwalimu peke yake, siku hizi mwalimu pia wafita, anajulikana pia yeye nyinyi.
Mm, eh, kweli
Pia yeye ana unyonge wake. Sasa yuwafita ndio ile ona siku hizi maruhani masaa 24 kwenye mwili wa mwalimu.
wako kwenye kitwa kweli.
Kumfaganzi mwalimu asijue kinachoendelea katika high environment.
Mm,
Maana akijisikia lawama za huyu, malalamiko yao vita, mwalimu dhiki yuasikia roho yake.
asikia na roho yake ndogo.
Mara utamsikia hataki kufanya kazi, yule ataka kwenda kumtafuta Farida Shashi kwake, enda kalale kwenye mapaja ya Farida Shashi.
Mm, ni kweli.
Mara toke ende huko kumtafuta kina Sabrina Kilifi. Mara sijui kwa Maria Mshomoroni. Mwalimu nafsi yake tena ametoka nda haizi dhiki.
Mm, roho fulani kweli kweli, sio rongo.
Kwani wewe hujaona? Hujaona mwalimu akaja kwako kwa ghafla akalala mapajani. Wewe
Mm, kweli sio rongo kweli.
huwa mwenyewe ana mambo yake. Alitoka mwalimu siku moja usiku na dhiki, akaenda paka kwa Sabrina, akaenda kalala kwenye mapaja ya Sabrina.
Ah,
Sasa Sabrina maskini hajui leo, kumbe anitafushika hapa ndani ya nyumba.
mm, kweli sio rongo
Naambieni nyinyi, na yeye mwalimu maskini, mama zake nyinyi, ndugu zake nyinyi.
kabisa.
Nyinyi ndio watu wake
Sisi hatumtupi, inshallah
Ni kweli,
mlionao usiku na mchana.
tuko naye, inshallah,
kweli hauko, lakini
Hata kama uko naye leo, kesho hauko, kesho kutwa waja, kesho pia mamake
Lakini uwe ni
kweli.
inshallah.
kweli.
mwenyewe.
Mm.
Na ukuambiwa lazima uwe kila siku.
Ah, kabisa.
Wawa hapa kwa dharura zile zinazohitajika.
Mm, kabisa.
Siku dharura hakuna, mwenyewe fanya mambo yako.
Ah, kabisa.
Kweli.
Siku mwenyewe kwa free unajiona mimi natamani kwenda.
Ah,
Siku unaitwa na mwito wa Kaimu usiseme sina nafasi.
ni kweli waja.
Sabrina, hakuna kae mbali katika nyinyi kuliko Sabrina.
Kabisa kweli naiwaja naiwaja akatoka mbio.
Kilifi. Ha? Apigiwe inshallah Kaimu akutaka.
Ni kweli atafika.
Inshallah ataweka nyumba mbali, watoto mbali, maisha utamwona shaka nyaga hapo.
Ni kweli sio rongo.
Hajui. Saa nyingine aibu nyingine inayompata mamake, nyumba yake iko pale. Aweza sende kwa mamake huyo.
Mm. Ni kweli hajui kweli akaenda zake kweli sio rongo.
Mamake hajui kama iko hapa. Atamaliza hapa arudi zake Kilifi. Atalaumiwa.
Nakimbia.
Mm.
Huyu Salma huyu afanya kazi Kilifi huyu.
Mm.
Usibuye na Kilifi usiku arudi Mombasa.
Ah, ah.
Lakini mashallah kila siku wamuona panga.
Hakosi kwa hapo, si haba Mwenyezi Mungu atatuzidishia, lazima lazima.
Wamuona panga. Sasa lazima muhusudiwe. Sawa? Kwanza kusudiwa na watu wanne, tumeona hasadi ya nde pia ndogo. Mungu amhusudia na nyinyi kwa nyinyi sasa.
Mm. Wenyewe si ile hasadi sasa.
Kama yeye ni mganga utamwambia mganga mwenzako mwanao mchunge na maruhani.
Mm, kweli
Hao utamwambia Nini hasadi inampata yule mwanawe wapendwa, maskini anaangukia bahati.
Tulindeni basi hasadi
Mm.
Sasa huu ndo adui mkubwa, wewe kwambia hivyo ndo adui yako.
zisituingie.
Ah, si ndo hapo,
Anaangukia ile bahati sasa, yeye amuuma mwanae hakuipata, au yeye mwenyewe aitaka hakuipata.
si ndo hapo. Mm.
Tumpeleleza vita hapa, inkuwa Safa Marwa apendwa na Nadia, kunkuja watu wamzaa Nadia pia na vita na Nadia.
Kweli.
Aibu gani bwana? Nadia mtoto kushindana na wewe?
Ah,
Aha.
Wamnya wamzaa.
kabisa.
Kihema hivyo hivyo. Apigwa vita, kumbe kuna mama masita mtaka Kihema huyo.
Yani
Anakwenda mpata Nabila ilikuwa nchuki, kwa nini? Mbona hakunitoa mimi?
wewe.
La ilaha illallah.
Ilikuwa chuki. Eh? Twendeni twendeni. Biri Yusuf, watu walimuhama akapiga vita kwa sababu yuko na bags.
Ah.
Yeye akija bags and bags. Basi huyu tutamwangusha kwenye kura.
Ah, akamwangu.
Watu wakamwangusha. Na mwangusha ntimizi kanikamia mamlaka. Kuonyesha uwezo wa power hii katika panga hii.
Kweli mitihani hiyo.
Sisi hatutaki mambo kama hayo. Sisi tunataka imani.
Mitihani.
Imani kabisa.
Na wallahi utatainiwa wewe na Kaimu siku na mchana.
Ni kweli.
Sio mna hapa na kupenda Kaimu na umwapia na kwa kiapo na utakutumikia, atakutest.
Eh, kweli. Sina.
Atakuletea watu mpaka ndani ya majumba yako.
Sina.
Chembele cha Asma mimi siwezi tena. Kaimu anitest vibaya sana.
Mm.
Mimi si roho yangu haiwezi.
Hivi.
Yaani mdogo tu ampeo na Kaimu.
Mm.
Yeye mwenyewe alirudi akapiga magoti.
Ah, maskini.
Kaimu anakutest. Usione waamini neno ulilomwambia.
Mm, kweli.
Halijui hata kama usema.
Kweli.
Utatestiwa kama kweli. Utaweza wewe?
Mm.
Ndio pale wengi waanguka. Ilikuwa panga injai, si mchezo.
Kweli. Ah, kabisa kabisa.
Hii panga ina watu, ina umma.
Ah, inauma.
Hata wagonjwa ambao ni mamilioni.
Mm.
Kuna hao waganga ambao ni 500 500.
Waganga kweli kweli kabisa.
Sana. Waganga walikuwa wengi sana.
Ah, sana sana sana, wenda ni kweli.
Wanatestiwa. Ukiwa na roho mbaya hapa, safari utaiona. Tena Kaimu ndo akuletea mtihani.
Mm.
Ukiwa na kii na kinyume, ukai.
Mm. Ukai kweli, sio urongo.
Jambo dogo tu litatokea na utaona.
Kweli.
Mimi naona ni hivi hivi, kumbe watestiwa kweli. Mimi nilizingirwa na watu kana speech kuhusu Kaimu.
Eh?
Chaona?
Nishajua na watu haswa nyumbani wanaambia, naambia ta mimi ndo najua umuhimu wa yule mwalimu.
Sasa wewe ukiwa mathalani wewe hukumtetea Kaimu, wewe wampenda vipi?
Ah, kabisa hakuna, umpendi.
Eh? Wampenda vipi Kaimu huyo?
Umpendi.
Tulimwona Maria Magesi siku moja yuwatembea, alipokuwa mzima siku zile.
Umpendi. Ah, mara magesi. Ah, hakuna atakayempata mara magesi wala.
Alitembea barabarani akampata mtu, akamwambia, siji tena panga yenu pale.
Eh.
Akamwambia kwa nini? Watu pale ukija watu waingizana wao ndani kwa ndani, wao kwa wao. Mimi siingizwi. Basi wakae na ushoga wao.
Mm.
No.
Atukana ganga wote. Ashamtukana Maria Magesi, hajamtukana.
Mm.
Maria Magesi akastahimili, akasema si neno.
Mtukana.
Ashamtukana sisi, si neno.
Mm. Mm.
Pia mimi ni mganga, pia ninatukana, haina neno. Akaendelea, na huyo Kaimu wenu nini huyo hasokuwa na maana. Itayatakao wengine hawaiti, mpumbavu yeye.
Mm.
Kwani rohani yeye peke yake wako tele marohani.
Mm. Mm.
Alipomtaja Kaimu, Maria Magesi alimwenukia tu. Alishangaa Maria Magesi alipomtafuna mzima mzima.
Mm.
Mpaka leo amcha Maria Magesi akija hivi, kama yuwatembea barabarani kama Maria Magesi huyu yuenda hivi.
Mm. Ah, mara magesi hataki mateso.
Maria Magesi alimtetea Kaimu na hakuja, alimpiga ule mtu.
Mm.
Tena mwanamume yeye mwanamke. Na hakuja pangani kusema.
Mm.
Mpaka Kaimu alipokuja siku ya tatu alisema ni tena Maria Magesi.
Mm.
Kaimu akamuita akamwambia juzi mpigana sababu nini? Akamwambia Kaimu, ujuaje mimi sitaki kukwambia, mimi sitaki kuwe na dhiki. Akamwambia najua umpigana mahali penyewe mahali fulani, lakini nitakupa karama, umeniteta ukanitetea, na mimi nakushukuru, nitasimama naye mpaka mwisho.
Ah. Mm. Mm.
Nina uwezo kujitetea mwenyewe bila kuingiliwa na mtu.
Kweli.
Kaimu anao mtukane akitaka kutenda jambo dogo tu.
Ana. Ah, kabisa.
Sikumwambia Kihema tia uvumba tu tumuonyeshe.
Mm. Mm.
Sifanya hivyo. Wewe waviweza vita wa rohani wewe?
Kweli. Ah, subutu.
Wavijua lakini wakusikia.
Eh, ana matezo hayo.
Sasa utule na Kihema ni hatari ukitule na Kaimu.
Mm.
Alipokuwa yule mfanyikazi wetu atuibia gari, Peter akimbia na gari, yuenda nayo ashafika katikati ya Kilifi na Mombasa, mwenyewe kwa anti yake Sabrina asema kumamkua.
Mm. Mm. Eh.
Mlakule alipopanda juu akasema huyu atuchezea sisi.
Eh.
Gari ishapotea, time zaisha, tutaulizwa na Kaimu. Mlakule asema leo namuonyesha uwezo wangu.
Mm.
Mlakule akachukua chetezo kati ya ubani akasema neno moja.
Mm.
Ule bwana wakati Mlakule atia chetezo hapa, yeye wakwama katikati ya barabara. Gari yasimama katikati ya barabara.
Mm. Mm.
Umma utokezea wamuona na gari limvundika vundika alipiga na ukuta.
Mm.
Wakasema huyu anaiba gari si lake. Kama lake atie start liende.
Mm.
Alitia start aliende. Umma akakumpiga kumuua. Anzingirwa na watu hivi.
Mm.
Tutakuua mwizi wewe. Wewe mwizi kafujo.
Mm.
Washataka. Akataka kuua, kama hakutokea ile polisi raia, community police kumuokoa, wakampeleka polisi, waliwapeleka wale raia pamoja na yeye polisi, ikaamulwe kesi.
Mm. Mm. Mm.
Angekuwa anauawa yule mtu.
Ah.
Basi uvumba mmoja tu atosha.
Ah, ni kweli kabisa, kweli.
Kama mlakule za kufanya hivyo, Kaimu za kufanya vipi? Nafikiri hata Kaimu hashiki uvumba neno tu.
Ah,
Kwani haya yanayofanyika watu kumkashifu Kaimu na wanaofanya mambo mengine ni chuki tu. Waona panga zao zimvundwa, hii yainuka.
Yainuka ndio hivyo.
Waona hapa nyinyi watu mtaguliwa mpata vyeo hawapati. Wengine wanakuja hapa kilalamika, mimi nakuja na fulani, mbona mimi sikupewa yeye ampewa uganga?
Wapata. Mm.
Mbona mimi nitafanya si hati hiyo ndio nikasisha ati tena. Usije yule mwenzako alitaguliwa, basi awe mwerevu.
Atakuja atakuja na wenzio, si ndio hapo?
Asiseme na yeye pia mimi siji. Wewe si umpewa kwa sababu yake yeye, yule akakataa kuja kwa sababu yako wewe. Wewe ndio kwa kusema mimi ninapewa nitatumika mpaka mwisho.
Mm.
Kwa sababu yule mwenzangu anachuki kwa nini akupewa?
Kweli
Na watu wala vishogwa. Sababu ni hayo mapenzi ya Kaimu na marohani wake.
nakosa eh.
Mtu akuteza, lakini wallahi siku yeye akipendwa yeye utamuona tofauti yake.
Ah, si ndio hapo?
Atakupiga yeye vita vizuri sana.
Mm.
Atakugeuka ile maneno kwamba utaona ah, huyu kumbe yuko hivi.
Mm.
Hawapende mwanae, ngoja sasa.
Si ndio hapo?
Wewe wafanya watu wapuuzi. Basi baadhi ya watu wanaoitambua wema wa Panga hii na Kaimu wameweza kutupa pongezi ya hali ya juu na wameweza kutunga mkono usiku na mchana kihali na mali.
Mm. Kweli kabisa, na Mwenyezi Mungu atajalia izidi kwenda mbele.
Leo panga enda mbele. Yasimama panga iko mbele sana. Hakuna panga hivi sasa ambayo ina nawara kama hii.
Kweli.
Hakuna, hakuna, zunguka kote.
Hakuna. Hakuna panga yenye imara kama hii.
Mm.
Hakuna panga yenye kufanya kazi kama hii.
Kama hiyo kweli,
Ingawa kwa siku tukikosa tutatibu mmoja.
ni kweli, lazima.
Lakini naye antibika.
Mm.
Na sasa inkwenda mpaka twakesha usiku kwa kazi. Mwalimu miezi miwili hajui kufunga macho, hajalala.
Ni kweli
Chumba chake hakijui rangi kikoje. Yuakesha hapa na kazi na marohani. Na mengine tuyafanyayo ni siri za uganga, hufai kuambia.
za uganga kweli.
Mtiba zetu.
Mm. Kabisa.
Haya mambo yako chini ya ibaya isiyokuwa yenu, ni hamjui kwa nini tufanyika hivyo.
Mm. Ni kweli, ni kweli.
Hamwezi kuelewa.
Mm.
Sawa?
Sawa,
Hayo ni Kaimu mwenyewe atakuyafichua.
ni kweli.
Na lao utafichuliwa siri yake, basi ndio siku nafikiri utatafuta kaburi ujizike mwenyewe.
Mm.
Kumbe ni mwema hivi Kaimu.
Mm.
Lakini wewe una wasikiza wabaya, wakikusema vibaya na wewe ukiongeza ubaya.
Kweli wana nini mkiongeza kweli.
Tutakuona wakati sasa tukufanyia mema na wewe useme mazuri ili uambie uzuri.
Mm. Mm. Ni kweli,
Wewe mtetee Kaimu vile alivyofanya Adawia ni sawa. Hata wakaja watu 100,000 hata mmoja amechallenge nao kuwa mimi mwenyewe ni mmoja nilipata manufaa pale. Hamuyajui nyinyi, hamjenda mwasikia maneno ya watu.
ni kweli.
Sasa hivi waganga wana propaganda kuhusu panga hii kusudi watu wasijae hapa wasije, na nyinyi mwawaunga.
Mm, lazima kweli, suronga kweli.
Wawavunda nyinyi. Kesho mwalimu avundikiwe aseme sitaki tena kazi, Kaimu aruke aseme siingii tena katika anga ya mwalimu.
Mm.
Haya, tafuteni panga ya kwenda sasa.
Kweli kweli,
Kisha wao watawateka sasa, waambie ah, mbona kila ukienda akikutibu hupoi, mbona sipoi?
si hao sasa, mbona wana nini? Si ndio hivyo?
Ah, wajua mimi sina uwezo. Wengine wafukuza watu mwisho. Wajua sasa nenda katafute kwengine. Wajua hapo ilipofika mimi siwezi tena. Wajua wewe huwezekani mpaka usafiri uende Pemba. Sasa kumbe alikuwa hawezi kunitibu na niharibia kule sitibiwi. Hapo ndio utakapopata majuto, ni mjukuu, huna cha kujitetea.
Si ndio hapo? Mm. Kabisa.
Ukweli ni kuwa uhasidi umeandama, watu waandama katika panga hii kwa wema wetu tufanyao na uzuri tulionao.
Mm. Sana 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 sana
Hakuna mke wa mtu hapa alitukuliwa na Kaimu wala mwalimu wala na hakuna.
kabisa, hakuna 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 kabisa
Wala hakuna ushenzi ambao wafanyika hapa kinyume cha sheria.
kabisa,
Hakuna, tutafanya mambo kisheria.
sheria.
Kama hujui uliza, sawa? Utaambiwa nini kinachoendelea. Lakini watu wabaya hawana nafasi na panga hii. Ima washaikanyaga kuja, hawajaja, hawana nafasi na panga hii. Hii panga ina wema wake na wema nyinyi.
Mm. Kweli kabisa, tumeelewana.
Tumeelewana? Kwa hivyo mimi nataka ile imani yenu vile mlionao, hii panga nyinyi ndio mlioisimamisha.
Mm. Ni kweli
Hata tuseme, lakini hilo halitowezekana. Lakini hata tuseme mwalimu akiregea nyuma, nyinyi msirudi nyuma.
kweli, na Mungu hatajalia.
Yeye akasema sitaki tena mimi. Maana kuna wakati mmoja alivua champali za Kaimu akavaa buti, acha kwa kijana, sitaki tena uganga, nitatembea.
Mm. Mm.
Mbona wenzangu watembea, mimi nalikuwa kiti tu kutumikishwa mambo ya alifanya. Alikwenda kuangushwa pale Moses Mohamed barabarani akatambaa na tumbo kama chura, kama si mamake mke wake Zeni kumuokoa, ampita na gari kama na mwalimu azirika.
Eh, eh, mm.
Ingekuwa mwalimu mpaka leo kwenye gazeti huko.
Mm. Ah.
Binadamu atembea kama nyoka. Aliangushwa na Kaimu akatembeshwa kwa tumbo, wewe kutoka na miguu na kuregesha kwa tumbo. Usiwe yajua ni usiku wa kiza. Wewe hujui marohani ni nani.
Mm. Kweli ni kweli ni kweli.
Hujawaona wala hupandishi, wala huyajui. Na hawaja kuonyesha uwezo wao. Tulia hapo hapo.
Mm.
Ngoja siku yaone utayajaji, kuyahukumu na kuyasema.
Kabisa uta nini kweli.
Na saa hii kila anayempinga mwalimu ampinga kijamii na kibiashara.
Mm.
Antuharibia panga yetu, antuharibia watu wetu, antuharibia.
Mm. Ndio hayo sasa.
Ami yangu alikuwa mganga, watu wote wanatoka kwake wanakwenda kwa huyu.
Mm. Nakwenda kwake kweli kweli, vita viko kweli, vita viko.
Kuna vita vikubwa. Kuna vita vikubwa. Mwalimu ashakabiliwa na mtu akamwambia aswa, akamwambia wallahi mimi Na kuchukia, lakini sikuchukia ati kwa sababu mimi unikosea. Na kuchukia kwa sababu ninakwenda kwa babu yangu yualia.
Mm.
Alia asema wewe unamchukulia wagonjwa wake wanne.
Wote watakuwa.
Wote wako kwako hawatoki, walala huko.
Mm.
Mwalimu akamuuliza, mimi sijatukua mtu, sijamfuata mtu ndani ya nyumba yake.
Nikamwambia ndo.
Nikamwambia ndo, wala sijaenda nikamfunga kamba nikaburuta, wala sijapeleka hata gari yangu ambayo ni picha yangu akabebwa. Mtu akuja na miguu yake, mguu mosi mguu pili mpaka kwangu. Na alipokuja sikumtumikia mimi, nitumikiwa na maruhani wenyewe, Kaimu na wasaidizi wake. Kama mtu yanionea tu anifanyia uadui bila nini, basi inshallah mimi nakubali maoneo hayo, kwa sababu sitokubali mazuri tu, mabaya pia yakubali.
Mm.
Itakuwa kila siku mimi nakubali mazuri tu, nasifiwa MZIMLE juu, Kaimu juu, mwalimu juu, watu sifa tu.
Mm.
Nitakuwa nafika uwezo wangu. Lazima drop, niteremke, niwe binadamu. Binadamu lazima nikosolewe, lazima mfanye makosa, lazima nchukiwe, lazima nsemwe.
Kweli.
Yote hayo kama mtume wa Mungu ampite yote hayo.
Mm.
Mtume yule mwalimu amjibu yule kijana, mtume wa Mungu ampita yote ana hisani kubwa aliyoifanya.
Kabisa. Mm.
Mimi ni nani?
Kweli.
Kwa hivyo nashukuru, lakini wale walio pamoja na mimi hawatokubali, wataniteta, watateta na mimi kufa usiku na mchana.
Mm. Ah, kabisa hatukubali kabisa. Mm. Kabisa.
Kwa hivyo mwalimu vita vyake vyote anavyopigwa apigwa Kaimu, si mwalimu.
Hatuwezi kukubali. Mm.
Haya mengine afanya Kaimu, mwalimu hayajui kama.
Mm.
Twamfanyisha mwalimu mambo ambayo hata mwalimu hajui. Na wangejua asingekubali.
Kweli. Surongo kweli.
Hakubali, mwamjua nyinyi mwalimu.
Ah, twajua hakuna, sote tukubali kabisa.
Nani amjua mwalimu vizuri hapa? Watu wengi hapa wamjua mwalimu mkanae.
Mm.
Wewe mkanae.
Kabisa twamjua.
Sana wewe mkanae. Wewe mwana.
Mm.
Wewe huyu amjua mwalimu tangu anasomesha madrasa.
Twakubali sana.
Si ndio? Ni mtu wa kipumbavu.
Mm.
Asingekubali moja. Wallahi hata kukushika mwili akasema mkono fanya hakufanya.
Leo hata nishangaa.
Shaona? Mwalimu mwingine akalifishwa ni nguvu za marohani.
Ni kweli, ni kweli soro.
Uwezo yeye hata hana uwezo. Sasa saa nyingine huwa wapigana na nguvu ambazo huna uwezo nazo. Yeye mwenyewe akikubali kwa yeye.
Mm.
Tena chambele cha juzi sheria nsema sitamwombea mwalimu kila siku awe marohani. Maana yake akiwa yeye atumuone hata sura yuko chumbani kwa mkewe tu ndani. Maana mwalimu akimbia paka watu, hataki zile lawama. Hataki ile kukosea watu kosea.
Na kila kibabu wasikia habari
Mm.
Kikasikia sheria sema akiwa mwalimu huwa ndo atumpati kabisa.
Kweli
Maana yuko ndani tu anajifungia na mkewe.
najifungia kweli kweli soro.
Mkweli mwalimu hataki upuuzi. Labda iwe ni amri ya Kaimu ndo mwalimu ataitii. Mwalimu alipomwoa Zeni, si mwalimu alimtaka Zeni.
Mm.
Ni Kaimu.
Sahihi.
Akaona mwalimu kule ana tension za mke yule, anatambadisha nyumba apate utulivu. Kaimu akamtafuta Zeni, akamwekea Zeni na akaitwa Zeni na Kaimu, na akaambiwa na Kaimu na akapasishwa na Kaimu, na mwenyewe mtoto wa kike akasema namkubali mwalimu kwa sababu ya Kaimu, kwa hali na mali, hata kulala chini niko tayari, kula muhogo niko tayari.
Kweli. Ni kweli. Mm.
Watu wake wakampiga vita wote, kwa nini wakubali kuolewa bila mahari?
Ni kweli soro.
Bure bure. Akasema mimi na mwalimu, mkikataa basi inshallah nitafanya lolote liwalo mnikose mimi.
Mm.
Na kweli alitimiza mtoto wa kike paka timiza, na akawa mke wa mwalimu.
Kweli.
Lakini alisema natii amri ya Kaimu, nitakwenda vipi kinyume na amri ya Kaimu?
Mm.
Mwalimu pia hata kama ni taklifu, lakini amri ya Kaimu haiwezi kuiasi. Ajua ni kiasi, ndio siku na mimi nitafute kitanda ward hospitali niweke namba tayari.
Mm.
Maana nitalazwa, mwalimu pigwa flat akapigwa kisasa. Hata nyinyi mnavyopigwa na maruhani vikofiko, mwalimu pigwa kikweli. Pigwa maskini akawa gogo si mti, mti si gogo.
Ni kweli.
Hujamuona, ukimwona mwalimu talia wewe, siku akiugua.
Mm.
Talia, kazi ya simama kama miezi miwili mitatu.
Kweli kweli.
Sasa bahati mbaya hujotokewa na la kutokewa hapo. Kazi simama miezi miwili, wewe umpatikana na jini tumboni.
Mm. Si ndo hapo sasa, si ndo hapo sasa.
Umpatikana na sihiri jirani yako akurushia. Umpatikana na balaa ndani ya nyumba yako. Sasa mtafuta mwalimu yuko wapi? Kule kwingine ukienda kote ngawira, pesa za kutezwa.
Kweli kabisa.
Lete mimi nilisha wanangu na nini eh?
Mm.
Hujatosheka tu mwalimu kila anachokuchaji ni pesa ya jasho lako mwenyewe.
Zaliwa tu hizo. Ni kweli.
Upato mdogo tu unaingia pale, nyingi ni dawa zako mwenyewe.
Mm. Kabisa.
Pesa nyingi ni zako mwenyewe, vifaa vyako vya kazi.
Kweli.
Wafikiri waganga wengine wanafanya hayo? Lete za kazi na za kazi zangu za mshahara wangu wa kazi yangu, alafu yule mganga za kazi wazila na za mshahara zake pia wala.
Ni kweli.
Na za dawa zako pia zalio.
Mm.
Kisha una lolote pa kumpeleka. Na watu wafanywa hivyo siku na mchana. Jamani, utamlipa nini Kaimu?
Hakuna cha kumlipa, hakuna cha
Eh?
Huna, hakuna, hatuna,
kumlipa.
Mlipe wema wako
Sasa
hatuna kabisa kabisa.
wa kujitolea wewe nafsi yako kumtumikia usiku na mchana.
Mm.
Naam.
Tujitolee baba.
Wewe si peke yako, wewe na mwanao.
Mm.
Alivyoimba mwenyewe asema, sendi peke yangu nenda mimi na wanangu.
Mm. Ndio kweli.
Nyimbo isema, sio?
Mm.
Basi mtikie wewe na wanao. Kiwa na wanao pia na mume.
Ni kweli.
Usichoke mume mpaka aliye wako ndugu, si ndugu mpaka rafiki yako na wengine.
Ah, kabisa.
Hawa wengine wanaokuja wageni wakifanya makosa, Kaimu huwa yuwasamehe haraka, kwa sababu huwa ni mitego ile.
Mm.
Wanategeshwa na nyinyi nyinyi wenyewe.
Ni kweli, sio urongo.
Wao hawajui panga ikoje, hii panga iko juu chini, mtu anaweza kapelekwa hivyo akarejeshwa hivyo. Kuna watu hapa master so ateze nyinyi mliokaa hapa.
Akaregeza kweli, kweli, si urongo.
Sabrina, nisikize nisemaye. Kuna watu hapa katika hii panga ma master.
Mm.
Aweza kugeuza juu chini akakuweka kichwa chini miguu juu. Leo nkuja juzi huyajua yanaendelea hapa.
Kabisa, kweli
Basi chunga. Sawa? Waliokuja kitambo ma master wengine watestiwa na master zao.
kweli, si urongo.
Ukamwona yeye ampotea kidogo shaka. Si huyo Mariamu anasema.
Akarudi
Mi hapa mimi pia nishatendwa au hujasema?
kabisa, na hata sijali, hata sijali.
Na maskini akaenda kaka shakarudi. Anasema basi wataweza mimi.
Ha, tadanganyika na watu kabisa.
Mtu alikuwa akija Pangani usiku mmoja na watu 10 20, akiwabeba Kisauni wape haja za watu, twendeni wapeleke mahali pa sawa sawa, mshatisika kutosha.
Mm.
Na watu Kisauni nzima wakamshukuru huyo.
Mmoja mama Ilu huyu, mmoja mama Ilu huyu yuko hapa mpaka sasa, na ndio alomleta namtoa mbali kweli kweli, maskini.
Mama Iru anaitwa Pangani na huyo. Anaambieni, na alipokuja kwa hali mbaya yule. Leo asema mimi sina cha kumlipa Kaimu, mimi nitamlipa Kaimu nini?
Yeye na Rahma yule ndio alikuwa kwa hali mbaya sana, na ndio anaokolewa hapa.
Leo anaweza kusema mimi namleta fulani na fulani.
Mm. Mm.
Hata kama yuko au hayuko. Kwa hivyo kwa niaba ya Kaimu na uwakala wake wa Mzimle na mwalimu wake, natoa shukurani ya dhati kwa kila ambaye huwatuunga usiku na mchana.
Kabisa.
Hatuungi sisi, ajiunga mwenyewe.
Kajumba ni kweli,
Sisi si wahitaji sana kuliko wewe ulivyomhitaji.
ni kweli, ni kweli
Hilo kaa ukilifikiria. Hana hasara mwalimu, panga ikifungwa leo, Kaimu atampa cha kumpa.
kabisa. Kweli.
Wewe sasa ukipatikana na cha kupatikana, ukihitaji cha kuhitaji, ukifikwa na ya kufika, ya leo uliosema ninakwenda kwa ganga 100 mimi, hapa ndipo paliponifaa.
Mm. Kweli. Mm.
Mimi ninakwenda kwa matibabu hospitali mpaka India, hapa ndipo panifaa. Yaani utakuja taja mambo tungu nzima, ukumbuke sasa nitampata wapi mwalimu? Sasa nitampata wapi Kaimu?
Kweli. Mm.
Sasa yatakuwaje?
Chipakala fikiria sana.
Na kitu kikubwa kabisa, ombeni usiku na mchana, maana maadui waomba mwalimu afe leo,
Mungu amweke.
Kweli, Mwenyezi Mungu ataepusha mbali.
augue leo, kutokee moto leo, panga iteketee, kutokee vita mupigane nyinyi kwa nyinyi,
Mungu amweke.
Kweli kweli,
kila mmoja atoe guu lake hapa. Lakini ombeni Mungu, mwalimu amweke, Mungu amweke mwalimu hai na afya na uzima, na Kaimu awe ni mwenye karama zake hapa,
Mungu amweke mwalimu na afya yake. Amin.
kwa uwezo wa Mungu.
ndio kituo chake. Siku Kaimu siku Mungu atachukua roho ya mwalimu, kwishi.
Amin.
Siku Kaimu ataondoa karama zake, panga hii, katafuteni panga. Katafuteni panga ambayo mtakuwa mwajijutia nafsi zenu.
Mungu awaweke,
Mungu amweke.
Na mlijutia tangu mlikotoka, mlipokuja hapa mka relax nafsi zenu, mkaisifu panga na leo mmeishika alhamdulillah, haijatingisika.
Mungu awaweke. Ni kweli,
Mungu amweke.
shukuru.
Hichi ni chombo hakitingishiki, kimekaa chaolea kwenye maji vizuri.
Ni kweli, mtondoo huo haufi maji.
Cha? Na usitegemee siku moja panga hii kuja kwa kuvundika.
Ni mtondoo kweli,
Kama nafsi yako iko hivyo. Maana wengine wajiombea. Itakuja siku moja itakaharibikiwa hapa pangani. Siku moja itakavundika panga.
wa kweli, ni kweli.
Sijui panga aliyekwambia panga hii haribika, yavundika na hii panga toka mbali, ina
Hajui
Sana.
karne.
tangu tangu hatujazaliwa sisi.
Ina makarne hii, si mwalimu, toka mababu. Mwalimu kurithi uganga wa panga hii kwa Kaimu Idarus ni mtu wa 14.
Mm. Na
Imerithiwa na mababu 14 juu yake mpaka kufika kwa babu yake Amiri kuja yeye.
na
Na panga hii haiharibikiwi wala haivundiki.
kweli
Hii ni kama bahari yajaa ikikupa. Kuna wakati watu tele kwa jaa, kuna wakati tutashuka.
yakupwa kweli ukashuka.
Mwalimu arelaxiwa kidogo apumzike.
Apumzike.
Maanake kusema la kweli nyinyi mliokuwa hapo mwayaona. Huyo mwalimu kama ingekuwa panga hii ya mwaka mzima mfululizo, hebu angekuwa vipi?
Kweli. Ah.
Hivi nyinyi mwamuonea imani?
Kweli.
Mm.
Hivi nyinyi mwamuonea imani, hammuonea imani?
Wamuonea sana sana sana
Wamonea.
Hebu zima simu yako.
sana tena.
Kama ingekuwa mathalani wewe uko hapa
Kazi ngumu, si mchezo.
wayaona vile mwalimu anavyoteseka na wamuonea imani, yateseka kwa ajili ya nani?
Mm. Kweli
Nyinyi.
kweli.
Nyinyi wagonjwa nyinyi.
Mm.
Hayo mabaya mnamkashifu na mwalimu yenu nyinyi.
Kweli
Yatolewa kwenu akipewa yeye, maskini ya Mungu ajijue. Hiyo mijini yatiwa kwenye mwili wake, hiyo misihiri yenu yatiwa kwenye mwili wake, yuwabebea nyinyi uchafu wenu, kisha mkimwita mchafu nyinyi wachafu.
kweli kweli.
Panga chafu, kumbe chafu.
Na hapa hakubali kuwa swafi, hapa mahali pachafu kweli.
Mm.
Utapahitaji mahali pajaa paswafi. Mahali unapopataka utapita paswafi. Si paswafi kwa sababu mnatupa taka nyinyi.
Mm.
Zuieni kutupa taka, mwangalie kutakuwa paswafi hakui. Kutakuwa. Lakini ule uchafu nyinyi mna uchafu mwingi nyinyi, mwajijua usiku ati mambo msingizio.
Kweli
Na mlipokuja hapa mngefanya nini?
kweli,
Sema la haki.
tumesafishwa, tumesafishwa.
Tusafishwe.
Safishwa na kutengeneza.
Hakuna alikuja kuombewa Mungu hapa.
Mm.
Useme urongo, mkuja safishwa.
Kweli tulisafisha.
Mlikuja wengine na mjitumbo kama haya, wengine nkitwa kila siku, wengine sijui na furaha madende, wengine yani mkuja
Sasa nafanya inadi.
Wengine
leo utafanya nini wewe?
watafuta hata 20 hawaioni.
Waitafuta shilingi uione. Leo adawia sihaba, Kaimu anamwombea Mungu mpaka ajenga nyumba sihaba. Leo aweza kuishi, asikia raha. Bado wewe wasidi tu uondoke.
Ah, bado.
Kabisa na uhasidi Mwenyezi Mungu atamuondosha inshallah.
Ah, natoka mbali. Kwa shilingi 10 kabisa.
Natoka mbali adawia za kutoa ushahidi.
Shilingi 10 nilikuwa naitafuta, nasikia kulia wallahi tu. Kuna tafuta shilingi 10 sijui nitaitoa wapi.
Anlia huyu adawia hapa mpaka aliona labda ni urongo, si alitokuwa lolote hapa. Kuna akavundika moyo kama wenzake wavundika moyo.
Kwenda sina hata ndururu, anaambia hivi na hata ndururu sina ya kumpa Kaimu.
Mbona leo namfanya na dhikiri juzi ya nguvu. Tumteza dhikiri yake na Mungu atamwezesha na nguvu na mengineo mazuri.
Amina. Amina.
Mungu atampa mazuri kama atakavyowapa nyinyi wengine pia.
Amina.
Nyote tumikia Kaimu panga hii pamoja na mwalimu kwa roho safi. Hayo ni mbegu, hizo ni mbegu mwapanda, siku moja mtazivuna.
Amina.
Sawa eh?
Amina.
Hamtokufa patupu madamu mko pamoja na Kaimu, na hamtokufa maskini madamu Mungu yupo pamoja na Kaimu.
Amina.
Sawa?
Amina.
Kwa hapo asanteni na washukuru. Ninachowaambia nyinyi ndio wasimamizi wa shughuli ya leo, mwandaa kwa soda kwa watu na vyakula na nini. Ningeomba jambo moja, andaeni hii shughuli kwa imani, yani tusiudhi mtu wala usiudhi mtu wala usipendelee wako au mwenzako ukamdhalilisha.
Kweli. Kweli. Mwenzako kweli.
Pale panapoharibika wewe inuka utengeze, sawa?
Yaani utengeze sawa.
Usisavu mtu kitu kwa ukali, wampa soda mtu kama msukumizia, kama mtukana, kama tuweni wapole kiasi cha juu.
Kwa ukali kweli. Makosa, makosa.
Kazi yetu ni safi, yani kuwatumikia watu kwa unyenyekevu, sawa?
Iwe safi kweli.
Ikibidi si tusile na tusile na wale wafurahi.
Ah, kabisa lakini wageni kweli.
Ikibidi si tuudhike sisi, lakini asiudhike, sawa eh?
Kweli yasudike kweli. Kweli.
Lakini yote hayo mtalipwa na Mungu kwa wema wenu utakaotumikia panga hii.
Amina.
Kisha Kaimu atawapa karama zake, atakuwa pamoja na nyinyi katika mambo yenu, sawa?
Amina.
Mmoja juzi anatoa ithibati akathibitisha, asema ilikuwa nenda gongwa na gari, gongana na gari nyingine, ile gari ya mlevi ya jambio yangu ya jambio, basi mlevi anatoka kwake anaingia kwangu uso kwa uso. Wallahi kama sikumtaja Kaimu, nilimtaja Kaimu yule bwana gari yake ikapinduka mara mbili, ndio mimi nikasalimika, lakini kwa uso kwa uso.
Ah.
Ingekuwa kisa cha huyu mama wa juu hapa maskini anzika watoto wawili kwa pamoja, watoto enda Nairobi maskini kutembea furaha, katikati ya barabara karibu na Voi, wampigwa na accident, wankufa wote wawili.
Maskini. Eh.
Wote hawapoteza watoto kwa sababu watoto waondoka wamuaga tena furaha kwa ndiye ambaye hata kuamini, haamini mpaka sasa kama watoto yake kufa.
Ah.
Mungu atatunusuru.
Ah, mimi sasa hivi naona miujiza naja zangu hivi. Tuktuk inigusa kidogo, mwenye tuktuk anipandisha mbio mbio, ananiambia niko tayari hata kukubeba bure. Inigusa kidogo tena handbag basi. Mpaka mwenye nikashangaa. Nikaona haya wakati nashuka nikamwambia atukua hii shilingi 50. Ananiambia mama niko tayari kukupeleka kokote bure.
Lakini hii ni madogo, makubwa kila mtu haja kujieleza.
Subhanallah.
Watu wakitaka kujieleza wema wao waliofanywa na panga hii au na Kaimu au wanapokuwa hapa, wengine wanaweza kueleza, mwingine hata ukalia.
Kweli.
Wengine wanaweza kuambia, hata kwambia mtu hawezi kuambia, hakwambii tu naitukua naupa mwili wangu ndo naupa mwili wangu sadaka panga, kuitumikia panga. Yaweza kwambia roho yangu pia naitolewa. Nitaitumikia panga hii mpaka mwisho.
Kweli.
Hii roho ikitoka pia nitaitumikia ile panga.
Kweli.
Siwezi kuiacha. Hapa tumfaa watu, lazima na sisi tufaiwe.
Ah, alhamdulillah kabisa kabisa, tashukuru kabisa.
Sawa? Na hutufai sisi, wamfaa Kaimu. Na kisha narudia tena, namaliza maneno yangu kwa kusema umfai Kaimu, wajifaa nafsi yako.
Nafsi yako kweli kweli, nafsi yako
Sawa? Wajifaa nafsi yako. Wala si mwalimu abebaye mabaya, wewe ndiye mbaya, uliona mabaya yako wajamletea mwalimu.
mbaya kweli kweli kweli
Sawa eh? Kwa hivyo tuepukane na maneno ya shari, badili yake maneno mazuri tufanye kazi.
kweli kweli, inshallah inshallah.
Sawa? Yale mistake yametokea hizi siku mbili tatu hapa, Kaimu ameyafuta yote.
Sawa.
Hataki tena msikie Farida Shasha laumiwa, hataki Kaimu. Kaimu ametuita juzi akatuambia wale wote wamefanya mistake, wale wote ni fitina za watu na wote ni ushawishi walionekaniwa. Mbona wao wapendwa sana na Kaimu? Mbona unaishika ile panga sana, mimi sipati nafasi.
Eh, ndio hivyo sana, si ndio hapo sasa, mtu atapata nafasi.
Nikienda mimi hata sijulikani. Ukienda pale Farida, Farida, Farida kila siku tu Farida, Farida. Mimi mbona nikienda hata sitaji.
Kweli kweli
Basi watu wakaona mwandame Farida na wanawe Farida.
ni kweli.
Na ukisema la kweli, ukitaka kujua imani ya mtu mmoja ni Farida.
Kweli kabisa
Farida hakuja peke yake Pangani. Farida amewaleta wanaye wote mwawaona.
kweli, sura.
Mpaka wengine watu waishi hapa. Farida amemtoa mumewe.
Ndani ya nyumba mumewe yatutumikia.
Kweli.
Sasa hivi tukitaka jambo tukimpigia simu atata kila kitu yule mwanamume.
Mm. Atakuja mbio.
Kila kitu. Sasa hivi atakuja tena tuamtuma kazi ambazo huwezi kuamini za kitoto kidogo, na atazitumikia kama mtu mzima.
Kweli. Kweli.
Asema mimi na niko hapa kwa ajili ya utumwa wenu. Nitatumika. Nikimaliza utumwa wangu nitaondoka. Lakini mke wangu, wanangu mimi nawatia uhuru.
Kweli.
Wewe usijue mapanga hii, kaa uje ujue uovu wake mwisho.
Kweli.
Sawa?
Kweli.
Utautamani panga wakati sasa haitamaniki tena.
Kweli, si urongo.
Ima kama Kaimu hayuko tena, mwalimu pengine maskini ya Mungu, Mungu ashamweka.
Mm.
Mtoto mdogo amebeba makubwa.
Mm.
Mtoto mdogo amebebeshwa mambo asiyoyaweza, si kimo chake.
Kweli. Mm. Kweli.
Mazito, aibu kubwa nyingi anazichukua yeye.
Mm.
Sio kutembea mbele za watu huyo, yanafanywa na marhani.
Kweli. Kweli.
Lakini mtoto mashallah amempa ahadi Kaimu. Ameata yote na ni mtoto ambaye ana yake, alikuwa ana yake kabla hapa.
Mm.
Ana yake kabla hapa, mtoto alikuwa akifanya kazi huyu, au mjui kama alikuwa afanya kazi serikalini?
Mm. Kweli.
Eh? Siku acha alifanya kazi kwa nkosa kazi kule.
Kweli. Kweli kabisa.
Antamani waletwa mabarua jeshi, wanafanya kazi jeshi sijui wapi wapi, mabarua makubwa. Anasoma mwenyewe na bidii yake. Lakini yote yalitupika kumtumikia Kaimu.
Akanyika kweli.
Baada ya Kaimu na haya yote amerithishwa na babu yake mwenyewe kabla hajafa.
Mm.
Mzee Amiri wa Jumadari mwenyewe kabla hajafa alimrithisha rasmi kila kitu kwa siri, akiwakilisha kina mama wawili kama waaminiwa wake.
Mm.
Na akampa vitu vyote na akamwambia Kaimu, mkutabu wewe baada ya kwangu mimi waja kwako.
Mm.
Kwa hivyo kaa chonjo.
Moja kwako.
Na mwalimu wakati alikuwa hata hayataki mwalimu wa madrasa.
Ah, ndio.
Akiakataa akiona kwamba mambo ya kipuuzi. Lakini alikuja abeba kitwa kitwa wakati yasimama.
Mm.
Mpaka leo yule alikuwa akifanya kazi naye Chief Old Town yule Chief Bakari yualia kumkumbuka mwalimu.
Ah. Mm.
Kazi iliyonifarikisha baina mimi na mwalimu ni ile yake ya uganga. Kama mwalimu hakuwa mganga, mimi leo ungekuwa tuko pamoja serikalini tufanya kazi.
Mm. Kabisa, kabisa.
Na mwenyewe alikuwa akimpata msaada mkubwa kwa mwalimu na mtu wake wa karibu. Hivi ukimwona Chief Bakari hapa, mwalimu hapa.
Mm. Kweli kabisa.
Huwezi kumwona Bakari hapa, mwalimu simuone hapa. Wenyewe washikana hivyo, wafanya kazi pamoja tenzi.
Mm. Kweli kabisa.
Wafanya kazi nyingi huko.
Kweli.
Lakini zote anzia sababu ni Kaimu. Kaimu alikuwa anamlenga mtoto. Alimtagua tangu ndani ya tumbo la mama.
Mm.
Tangu ndani ya tumbo la mama yake.
Mm.
Akizaliwa tu siku ya saba mtoto anapelekwa Mzimle chini baharini, anapelekwa yeye, mamake, babu yake Mzee Amiri na Mzee Jumadari.
Ah. Mm.
Wakwenda topolewa baharini. Anasema mamake alikuwa na mtoto ambaye alikuwa na mnyama ndani ya mwili wake ambaye hataki watoto wa kiume wawala.
Ah.
Ndugu zake mwalimu karibu wanne walikufa wa kiume waliozaliwa.
Mm. Mm.
Sasa yeye mamake alipomzaa huyu mwalimu akawa mgonjwa sana, ikabidi apelekwe Mzimle kutopolewa mama na kufungwa mtoto, kisha kupewa mamlaka.
Mm. Ndio.
Mwalimu baada ya hapo kupelekwa Mzimle siku 7, Kaimu ampanda kwenye kichwa cha Mzee Jumadari akasema mtoto asilelewe na mamake. Huyu mtoto akalelewe Kisauni, apewe mtu nyumba na pesa amlee. Huyu mama asikae naye. Mwalimu akatukuliwa akaenda kalelewa Pangani tena.
Mm.
Akaenda kalelewa kwenye shamba la maka Mzee Kitui Magogoni kwa kina Fauzia Maka.
Ndio. Mm.
Na kuwa kule mpaka miaka 10.
Mm.
Yuatezea panga akiingia mbio akitoka. Babu yake na mzee Maka wapiga ngoma, yeye yuko ndani. Hadi hata mambo haya akiwa mwalimu.
Kweli.
Lakini aliregeshwa kwa magoti.
Tena kwa mm.
Mwenyewe alikuwa na mipango mikubwa mikubwa.
Kweli.
Ajipangia kwa kapteni wa jeshi, ajipangia sijui kwa nani, Na na makaratasi yake kila kitu.
Mm.
Hii briefcase iliyokuja leo hapa hii nyeupe yatoka kule kwa yule mtaraka wake, alikuwa mke wake, ilikuwa ifungiwa.
Kweli. Eh. Eh.
Hii ina vitu vyote vya mwalimu vya siri, vikubwa vikubwa.
Ndio. Ah, ah.
Makaratasi akitolea pale utaamini.
Ni kweli.
Serikali inamtaka kwa udi na uvumba.
Kweli.
Mpaka inamnini. Lakini maskini ilipofikia haya afanye nini? Alikuwa ashakubali aiyapokea kwa babu yake.
Nka ndio hivyo kweli.
Na Kaimu anasema sina mwingine baada ya huyu isipokuwa. Maana Mzee Amiri hakuzaa mtoto wa kiume, mtoto ni wa kike Latifa.
Isipokuwa mimi. Kweli.
Latifa hawezi kushika uganga, ikabidi mjukuu ambaye ni mwalimu ndo ashika.
Mm. Hawezi. Mwalimu kweli. Kweli.
Basi watu badala ya kumshukuru kwa wema, kwa ameokoa jamii, asimama yake yote amwangukie.
Mm. Eh? Mm.
Wewe tena wakashifu, wewe tena mvunda nguvu.
Kweli. Mm.
Mwalimu avundika nguvu, lakini Kaimu avundike nguvu.
Mm. Avundiki nguvu kabisa.
Inshallah Kaimu atajua la kufanya.
Kweli.
Atajua la kumpumbaza mwalimu wake. Wewe mdhili mwalimu Kaimu wewe mkosoe Kaimu atamnini.
Kweli. Mkaimu atamnini hii.
Lakini siku Kaimu akikutia mkononi kwa uwezo wa Mungu, basi tafuta cha kutafuta.
Kweli. Mm. Kweli, sio urongo.
Sawa, tayarisha ndoo nzima ya uvumba ndani ya nyumba.
Kweli.
Jiko tafuta lile kubwa la kupikia biriani, maana chetezo hakifai tena.
Ole wako.
Umwage ndoo.
Na wako watu ambao hawayapitia.
Mungu asijalie inshallah.
Sawa, lakini wema wa Kaimu yupo pamoja na nyinyi usiku na mchana. Sawa, wale wanaosema yoyote wanaoyasema, inshallah maneno yao si bunduki wala risasi.
Mm. Kabisa.
Sawa, amri ya Mungu ndio uwezo wa kila kitu.
Kweli, si mshale la si mkuki, eh?
Na wale wanaosimama na sisi usiku na mchana, sisi tu pamoja nao usiku na mchana na msiku na mchana wake tena.
Kabisa. Mm. Kweli.
Tuendelee. Sawa?
Hatutoata mpaka pale Mungu mwenyewe atakapokuwa ameandika aliyoandika. Kufikia hapo nashukuru, tuendelee na shughuli.
Amina. Na msi pia tukushukuru sana, tufurahi.
Pati iliyobakia yataka nyinyi kuishughulikia. Sawa?
Inshallah.
Tunakushukuru, Mungu akujaze, akupe moyo,
Na sisi pia tukushukuru, kujaza kwa moyo huo
Amen.
wazidi kutupa
huo,
Nipeni
mawaidha na
wazidi kutupa mawaidha.
nafasi sasa, nendeni nje mkatayarishe mambo.
Ah, shukrani.
Mwayajua nyinyi, mwajua kutayarisha. Nipeni nafasi na mimi sasa nipumue dakika 10.
Ah.
Au nizungumze na walio nje wenye dharura na mimi. Niite huyu mama aliyoitwa.
Ah.
Watoto kaeni. Jambo. Ah, birthday girl.
Birthday girl.
Umeona birthday girl mwenyewe. Smile basi tukuone.
Halo.